Mpendwa mtazamaji, hapa tu ni safari, ni ziara ya Pastor Robert kwenda Burundi hiyo. Hapa tumefika Ngara
Uyatendayo ni makuu sana. Baba uheshimiwe sana, uyatendayo ni makuu sana Baba.
Na kama unavyoona sasa tupo mpakani mwa Burundi na Tanzania hapa immigration. Kama tunavyoona watendakazi wako wanachukua mabegi kila kitu. Pendwa mtazamaji, hapa tuko mpakani, unaweza kuona kwamba kila kitu kinapendeza. Tayari tumeshapokelewa na wenyeji wetu wa huku Burundi. Tumeshaingia immigration au uhamiaji. Hebu mpendwa mtazamaji, uwe makini kuwa pamoja nasi katika channel ya TV ili uangalie yapi atakayojiri katika channel ya Robert TV Tanzania. Utapata mambo mengi, mambo makubwa kabisa si ya kawaida. Tulivyokuonesha kutoka Tanzania, Karagwe, Kagera, kwamba leo ni ziara ya Bishop Robert from Tanzania. Ndivyo ilivyokuwa, na tangu safari yetu ianze ile saa 9 alfajiri, basi ndivyo ilivyokamilika sasa. Sasa tupo mpakani tayari, tumeshatoka Tanzania tumeingia ndani ya Burundi. Hapa tupo mpakani immigration. Kama unavyoona sasa mazingira yote tunakuletea. Maana hii channel ya Pastor Robert TV itakuletea kila kitu ambacho kinaendeshwa ili uweze kujua na kuweza kutembea jua kipi kilichojiri katika ziara nzima ya Pastor Robert. Hapa sasa tumetoka Tanzania tumeingia Burundi na hapa ni mpakani, lakini fuatilia kila kitu ambacho kitaendeshwa. Bujumbura, tutakuwa Bujumbura, uwanja mmoja wapo ambao utakuletea baadaye, utaona kila kitu ambacho kitaendeshwa. Lakini tumekuta Bishop Robert ameambatana na watendakazi mbalimbali kama unavyoona wamebeba mabegi yao, yanaenda kuskaniwa katika sehemu mojawapo kuangalia kwamba ni kama kuna vitu haramu halali. Hiyo ni kawaida tu ya ofisi za uhamiaji.
Haleluya. Baba, hakuna kama wewe.
Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, hilo ni gari ambalo tumetoka nalo ambalo ni limetoka Tanzania na kama unavyoona utaangalia namba yake, yani limetoka Tanzania, limebeba kidedea cha Pastor Robert kutoka Tanzania inaingia sasa Burundi. Tayari ushapata clearing, inaingia sasa Burundi moja kwa moja kama unavyoona.
Uyatendayo. Uyatendayo. Uyatendayo.
Hapo naangaliwa na watu kutoka kila mahali, maana wanaangalia channel ya Pastor Robert, yani Robert TV Tanzania. Wanakuona kutoka kila sehemu, na wewe ni mmoja wao katika safari ya Pastor Robert.
Mimi nami ni mmoja.
Watu wanaokutazama wanakutazama kama mtu ambao wakati mwingine hawakujui. Unataka kuambia nini hao watu ambao wanakutazama kutoka kila sehemu?
Ninawaambia tu kwamba Tunamshukuru Mungu kutupa nafasi ya kuhubiri Injili. Na hii hatufanyi kama kutembea, ila tupo kazini. Hapo unavyotuona hakuna la kutuzuia, tutakwenda sio tu Burundi. Hii ni mwanzo. Tunaamini tutafika hata Marekani, Uingereza kwa ajili ya kazi. Amina.
Mtumishi wa Bwana, wewe ni umekuja ni kama mgeni katika safari ya au ziara ya Pastor Robert au ni nani katika huduma hii ya Pastor Robert?
Mimi katika huduma nina huduma mbalimbali. Ni mchungaji, ni mlinzi wa mtumishi na ni mwalimu katika huduma.
Asante sana mpendwa mtazamaji. Bado huyu anakuambia ni mlinzi, ni mtumishi, yuko chini ya mtumishi wa Bwana Bishop Robert. Hebu tuambie kanisa hili la Bishop Robert linafahamika kama kanisa gani na hapa tulipo tuko sehemu gani?
Kanisa hili linafahamika kwa jina la Kanani Bible Church, na hapa tulipo tuko Burundi. Kanisa linafahamika kwa jina la Kanani Bible Church, na hapa tulipo tuko Burundi mpakani kabisa. Ukiangalia kule ni upande wa Tanzania, Burundi, na huku tuko Kobero upande wa Burundi kwenyewe kabisa.
Asante mpendwa mtazamaji, hapa tumeambatana na watu wengi. Kaka, habari za saizi?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Alexander Jeremiah Emmanuel.
Alexander Jeremia, wewe ni Burundi.
Hapana, mimi ni Mtanzania kutokea wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera, katika kata ya Kibondo, Bushangaro, Nyakaiga.
Hivi kwa nini uko hapa?
Niko hapa tu kwa kazi moja ya kuhubiri Injili.
Uko hapa kwa kazi moja ya kuhubiri Injili. Mpendwa mtazamaji anayetazama katika channel ya Robert TV angependa kujua, umesema uko hapa kwa kazi moja ya kuhubiri Injili. Maana hapa naona mazingira mapya. Hapa ni wapi na umekuja kufanya nini?
Hapa tulipo sasa ni Burundi, tuko mpakani sasa, sasa ndio tumeingia Burundi. Tumekuja kuhubiri Injili pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Robert Raphael.
Sawa sawa, uko Burundi. Afande, bila shaka wewe ni afande.
Ndiyo, mimi ni afande.
Hebu kwa majina yako naitwa nani?
Naitwa Joseph Noel Mtunzi.
Joseph Noel Mtunzi. Hapo natazamwa na watu mbalimbali wanakuangalia hapa katika chombo cha TV ambacho kinajulikana Robert TV Tanzania. Ungependa kuambia nini? Labda nikuulize swali, kwa nini uko hapa na hapa ni wapi?
Tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili huko Burundi, na hapa ni sehemu ya Burundi pale boda. Tuko mpakani mwa Burundi na Tanzania.
Uko mpakani Burundi na Tanzania. Kwa hiyo lengo la kukuleta hapa Burundi, kwa lengo ni nini? Angependa umwambie mtazamaji faida zake ni nini kuja mpaka hapa.
Lengo na mahususi tunaenda kuhubiri Injili ili watu wamjue Kristo, watu waokoke wamjue Mungu.
Hebu niambie wewe ni afande katika kanda nzima ya Robert au kanda nzima ya serikali ya Magufuli au ni nini? Mwambie mtazamaji, maana naona una vifaa vya kijeshi.
Mimi ni askari wa kanda ya ziwa ya Mchungaji Robert. Tukiambatana tukiwa katika safari ya kwenda Burundi, huwa ninakuwepo katika kwa ajili ya usalama na ulinzi.
Kwa hiyo napenda kumwambia mpendwa mtazamaji anayekutazama kutoka sehemu mbalimbali kwamba Pastor Robert anayo kamati ya ulinzi na usalama.
Ndiyo anayo kamati nzima na tunakuwa nayo kwa ajili ya kujikamafreji na kujipanga vizuri kwa ajili ya ulinzi na usalama. Tunakuwa tunalinda kwa ajili ya usalama wa watu pamoja na mali zao pamoja na kulinda kwa ajili kama kanisa ama kuambatana na msafara uliokuwa na Mchungaji Robert.
Kwa maana hiyo hakuna mtu anaweza kupenya. Yaani hakuna mwizi nini ambaye anaweza kupenya hapa.
Hapa hakuna mwizi wa kuweza kupenya wala mtu wa kuweza kuthubutu kuwaletea madhara au tatizo lolote lile.
Sasa akipenya unamfanyaje?
Tunamkamata, tuna jinsi ya kumfanyia mbinu kwa sababu tumejifunza tekniki ambazo si za kawaida. Tumejifunza vizuri, tumejikamafreji vizuri, tuko vizuri sana.
Basi mpendwa mtazamaji, hao ni mojawapo. Pia nakwambia ni askari katika kamati ya ulinzi na usalama katika kanda nzima ya Bishop Robert from Tanzania. Hapa kama ninavyokuambia kwamba tupo mpakani boda hapa katika mpaka wa Burundi na Tanzania. Tunaingia Burundi kabisa, jiji la Burundi ambalo linajulikana Bujumbura. Tunaenda Bujumbura, tutakuonesha kila kitu ambacho kitaendelea kule. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi hivi, lakini Watumishi na waona mnaendelea vizuri. Mtumishi wa Bwana. Shalom.
Shalom mteule.
Wewe ni nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Shubira Mwemezi, natokea Bukoba.
Tokea Bukoba. Wewe ni mmoja wapo katika msafara huu wa Bishop Robert.
Ndio.
Mtazamaji wa Robert TV angependa kujua kwamba kwa nini uko hapa na hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Burundi. Kwa hiyo tuko kwenye, hapa ni mpakani. Kwa hiyo tumekuja kwenye msafara wa Pastor Robert kwa maandalizi ya Injili.
Injili unapenda kumwambia mtazamaji kwamba itafanyikia wapi kuanzia leo?
Bujumbura.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, huyo ni hao ni watumishi mmojawapo ambao wameambatana na Pastor Robert, na moja kwa moja anakuambia wanaenda kuhubiri Injili. Basi endelea kuwa pamoja nami katika channel hii ya Robert TV ili upate mambo mengi zaidi. Asante. Jimbo la Muyinga kama unavyoona mpendwa mtazamaji, tumefika Muyinga hapa na askari hapa wako na hii ni jiji la Muyinga. Jiji la Muyinga tunaelekea Bujumbura. Kama unavyojionea kwa macho yako, bado tunasonga tunaenda Bujumbura town, makao makuu ya Burundi. Hapa ni Kayanza. Hapa tumefika karibu saa moja kufika, bado tupo tunaendelea mbele. Mpendwa mtazamaji wa Robert TV Tanzania, bado safari yetu inaendelea. Hapa tumefika Bugarama. Kama unavyoona ni mji wa Bugarama huu, ni jimbo mojawapo katika mji wa Burundi, na bado kilomita kama dakika 40 hivi kufika tunakoenda Bujumbura. Penda mtazamaji, we karibu sasa uangalia na yale yatakayojiri baada ya Bishop Robert kufika katika mkutano huo, ambao wametupokea tangu kutoka boda. Gari lao hili hapa kama unavyoliona, mambo ni mazuri kabisa. Endelea kuwa pamoja nasi katika channel hii. Bujumbura. Hiyo ni Bujumbura.
Nikitazama dunia nzima hakuna kama wewe, nikulinganishe na nani Baba, nikufananishe na nani? Mtenda miujiza kama
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kuona wageni wetu. Karibu sana Burundi, karibu sana Charama, karibu sana. Haleluya!
Amen.
Tunashukuru sana.
Turashima cyane.
Hapa sasa wageni wetu.
Aha rero. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Asante, asante. Mimi nasema
Burundi.
karibu kwa kanisa la Bethesda Christian Burundi.
Karibu mu rushengero rwacu rwa Betesida.
Amen. Sogeza. Acha endelee kututafsiria mambo, atusalimie, atuoneshe wageni wote.
Imbere yiwe n'umufasha wiwe baturamutse.
Anayesema nawe tena hapa kwa mara nyingine Bujumbura
Ati uriko aravugana namwe hano i Bujumbura ni umusenyeri yitwa Robert, avuye mu gihugu ca Tanzania, Ahantu hitwa Karagwe.
ni Askofu Robert kutoka Tanzania, Karagwe. Na tumekuja na timu
Ego yaje n'umugwi
ya watu zaidi kidogo ya 70.
Abantu bakenyi bashika ku bantu 70.
Aliye mbele yetu hapa ndio mke wangu.
Uri hano imbere yacu Ni umufasha wiwe.
Tulikuwa na Apostle kule Tanzania, alikuja mara kadhaa
Yari ari kumwe na apotre ngaha hariya mu gihugu ca Tanzania ku mwanya mutoya, Aje n'umugwi wiwe.
akija na timu yake. Tulifurahi sana kumpokea,
Baranezerewe cyane kumwakira, hanyuma aba inshuti yabo bagize umugenzi, kandi nabo baha ikaze ngo bazoshike hano.
akawa rafiki yetu, akatualika hatimaye kuja kwenye kanisa la Bethsaida.
Ati mushike mw'ishengero rya Betesida.
Makofi na vigelegele.
Amashi n'impundu z'Imana.
Nichukue fursa hii tena, nichukue nafasi hii
Agira afata aka kanya ko gushima cyane apotre N'umugwi wiwe wose n'ishengero ryiwe ryose.
kumshukuru sana Apostle na timu yake yote. Hebu piga makofi ya nguvu mbele za Bwana.
Mumuhe amashyi cyane.
Kwa sababu ratiba nayo yeye,
Kubera ko ukwa
ratiba nayo yeye, ratiba Timetable labda schedule.
Kubera ko impwemu yiwe
Itabidi nimsikilize yeye nini kinafuata kesho na wakati mwingine. Kwa sasa
bimusaba kumwumviriza ejo gushika ngo
nimrudishie maiki
kugira ngo amusubirize, kugira ngo abandanye n'ibikurikira.
aendelee na inayofuata. Tafadhali Apostle, Mungu akubariki.
Imana imuhezagire.
Acha tusikie mama.
Reka twumvirize uyu muvyeyi nawe ari umufasha wa Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen, amen.
Napenda kumshukuru Mungu tena kwa kutufikisha mahali hapa.
Ashimye gushima Imana kubera yatugejeje hano,
Tumeweza kusafiri salama na kufika salama.
kubera ko bashoboye gufata urugendo neza kandi bakaba bashitse amahoro.
Nimefurahi sana kufika katika kanisa la Bethsaida.
Aranezerewe cyane kubona ashitse hagati y'ishengero rya Betesida.
Ninawapenda sana katika jina la Yesu.
Aradukunda cyane mu izina rya Yesu.
Karibu sana mama. Makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana.
Kuliko jana, kuliko jana.
Oh, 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 oh. Bwana Yesu nipende
Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana.
leo kuliko jana, yo, yo, yo. Kuliko jana. Bwana Yesu nipende.
Yesu nipende leo kuliko jana.
Hey. Bwana nipende leo kuliko jana. Bwana, ninakuomba Mungu uwasamehe. Wangelijua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema. Na maadui wangu nawaombea maisha marefu, wazidi kukuona ukinibariki. Najua binadamu yoyoyo ni watu wa ajabu sana. Walimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika. Najua binadamu yoyoyo ni watu wa ajabu sana. Walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Oh, na Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadiliki. Yo, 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 yo. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yeah, yeah, yeah.
Kuliko jana.
Yesu nipende
Yesu nipende leo kuliko jana.
leo, leo. Amashi yacu, amashi yacu, twese. Yeah. Kuliko jana,
Kuliko jana, kuliko jana.
kuliko jana, yo, yo, yo. Yesu nipende
Yesu nipende leo kuliko jana,
leo, leo. Kuliko jana, kuliko jana.
kuliko jana, kuliko jana.
Yesu nipende Haguruke, tugomba dutambire Imana rero. Umwanya urashitse. Ufise igitambara gifate mu minwe. Tugomba dusimbasimbe, dusimbire Imana yacu.
Amen.
Reka ndabasabe mwigore muvyaguruke.
Hallelujah.
Ry'abavugabutumwa by'ukuri.
Haleluya!
Amen.
Iri he? Ça va, ça va.
Yeah. Yeah.
Amashi menshi.
Makofi mengi.
Baba bamuzanire umukozi w'Imana hano.
Wamulete mtumishi wa Mungu hapa.
Karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bwira mugenzi we tama vuta.
Mwambie mwenzako eti mafuta.
Karibu, karibu, karibu.
Karibu, karibu.
Asante, asante, asante mtume.
Murakoze. Murakoze Apostle.
Na anayesema nanyi hapa ni Askofu Robert wa kanisa la Kanani Bible Church
Uvuga ati ati uwo muvugana ni Robert wo mu ishengero rya Kanani Bible Church muri Tanzania.
Tanzania. Naam, basi baada ya kuyasema hayo,
Inyuma yo kuvuga ivyo,
nichukue fursa hii
ngo mufate uyu mwanya
kuwasalimu wote mlioko kwenye uwanja nikisema shalom.
kubaramutse mwese muri hano, mvuga nti amahoro, amahoro. Amashi menshi cyane yo kumwakira.
Baada ya kuyasema haya, ukifuatilia kwa YouTube
Inyuma yo kuvuga ivyo, ubanaje kuraba kuri YouTube
ukaandika Robert TV Tanzania,
ukandika ati Robert TV Tanzania,
utaona jinsi tunavyohubiri na kufundisha,
ucubona ukuntu twigisha.
lakini utaona watu waliopona,
Mugabo uzobona abakize, ababohotse mu ukuntu bari baboshwe, ingene babohotse.
watu waliofunguliwa katika vifungo vyao. Na hata ulipo hapo, kama mtandao wetu ni mzuri,
Rero nawe wahuri ngaho, rero nimba uko ibi byuma byacu bimeze neza,
unaweza kufuatilia kinachoendelea kwenye viwanja hivi
urashobora gukurikirana ibiriko biraba hano muri kino kibanza no ku isi yose.
duniani kote. Amashimeshi.
Makofi mengi ya bamaze kumenya Ikirundi.
Haleluya.
Amen.
Basi baada ya hapo
Hamwe inyuma y'ibyo,
nichukue nafasi kumshukuru sana mtume.
ngomba mfate umwanya wo gushimira intumwa yacu yabaye mugenzi wanje cyane, yaraturabye kuri YouTube araza muri Tanzania, turamwakirana umunezero.
Amekuwa rafiki yangu sana. Alitutazama kwa YouTube akaja Tanzania, tukampokea kwa furaha. Amekuja si mara moja au mara mbili, lakini amekuwa anakuja tena na tena.
Si rimwe canke si kabiri yaje, kandi yagumye aza.
Hatimaye ikawa ni fursa ya sisi kuja Burundi.
Rero bica biba akaryo ko natwe tuza i Burundi.
Mlango wa sisi kutuona hapa
Umuryango watwe kutubona hano ni kubera Apotre.
ni Apostle Amashimeshi.
Amashi menshi cyane.
Na vile vile namshukuru sana Ezekiel na timu ya, na wenzake tuliwapokea Tanzania.
Hamwe n'ibyo ndamukengurukiye cyane Ezekiel na bagenzi biwe twarabakiriye muri Tanzania.
Kwa mlango wa Apostle
Ku muryango wa Apotre
Burundi imekuwa nyumbani kwetu.
i Burundi habaye iwacu.
Amashimeshi.
Amashi menshi cyane.
Na ukiwa nje ya Burundi utasikia taarifa kwamba Burundi kuna vita, nchi haijatulia,
Uri hanze y'u Burundi wumva amakuru yuko Burundi hari intambara, yuko hari batameze neza, abantu nta mahoro.
watu hawana amani. Lakini ukweli wenyewe sio kweli.
Mugabo ukuri nyakuri, ukuri siko kuri ibyo bavuga si ukuri.
Sisi tuko Burundi sasa, tumetembea sokoni, tumezunguka njia nzima, barabarani kote, Warundi wana amani.
Rero twebwe ubu turi mu Burundi, twagendagenze mu isoko, twagenze mu nzira zitandukanye, amubabarabara hose, Abarundi bafise amahoro.
Kwa hiyo wewe unayeangalia kwa YouTube ukiwa nje ya Burundi, hizo ni habari za uongo.
Rero uraba kuri YouTube uri hanze y'u Burundi, ayo makuru mufise ni ikinyoma.
Sisi tuko ndani ya Burundi, kwa siku zote hizi amani imetawala.
Twebwe turi mu Burundi muri iyi minsi yose amahoro araganje.
Warundi wana amani, Warundi wana furaha, wametupokea kwa furaha kila mahali.
Abarundi bafise amahoro, Abarundi baranezerewe, batwakiranye umunezero ahantu hose.
Amashimeshi.
Amashi menshi cyane.
Mshike jirani yako mwambie yanakuelea haya.
Bwira mugenzi wawe ibyo biragukwiye.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Timotheo,
Bibiliya iratubwira mu gitabo cya Timoteyo,
Timotheo wa kwanza sura ya pili,
cete cya mbere cya Timoteyo igice cya kabiri,
Timotheo wa kwanza sura ya pili.
Timoteyo wa mbere igice cya kabiri.
Nafikiri ukisoma
Nibaza uhasomye
Timotheo wa kwanza sura ya pili,
Timoteyo wa mbere igice cya kabiri,
Biblia inasema hivi.
Bibiliya iravuga ngo
Tusomewe Kirundi. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu.
kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa gatatu havuga ngo uko abantu bakwiye gusenga. Irya mbere y'ibindi byose ndabahanura nkwingingira abantu bose no kubasengera no kubasabira no kubashimira Imana. Kabiri, kandi cyane cyane abami n'abashyizwe hejuru bose, kugira ngo twame mu mahoro dutekereje, twubaha Imana, turi inyankamugayo rwose. Gatatu, ibyo ni byo byiza byemerwa mu nyonga z'Imana umukiza wacu.
Amashi mengi kukwimana.
Amen. Amashi menshi,
Amashi mengi kuimana.
amashi menshi ku Mana.
Kumana, okay.
Ya.
Biblia inasema hivi: basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Ili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu wetu.
Amen.
Biblia inazungumza mahali hapa,
Bibiliya ngaho iravuze twebwe abungere dutegerezwa kugira ngo dushobore kuronka amahoro, dushobore kuvuga ubutumwa,
sisi wachungaji tunapaswa, ili tuweze kuwa na amani, tuweze kuhubiri, tuweze kulipeleka neno la Mungu.
dushobore gutwara ijambo ry'Imana.
Wajibu wetu wa kwanza kabisa ni kuombea viongozi wa nchi, wafalme, ili wale nchi ikiwa na amani tunaweza kuhubiri, tunaweza kufundisha.
Igikorwa cyacu ubwa mbere na mbere gusengera abarongozi b'igihugu, abami, kugira ngo igihugu kibaye amahoro dushobora kuvuga ubutumwa, dushobora kwigisha.
Tunafurahi leo nchi ya Burundi imetulia.
Turanezerewe uyu munsi igihugu cy'u Burundi kiratekanye.
Tumuombee sana rais wetu
Tusengere cyane perezida wacu Nkurunziza.
Nkurunziza.
Yes, Nkurunziza.
Nkurunziza, yes. Amashimen kuimana.
Amashi menshi ku Mana.
Kumana. Kwa hiyo ni jukumu letu kumtegemeza mbele za Bwana, kumuombea ili nchi ya Burundi, nchi ya Tanzania, nchi ya Rwanda, Uganda, Kenya na kadhalika kuwe na amani.
Rero ni igikorwa cyacu kumushira imbere y'Imana, kumusengera kugira ngo igihugu cy'u Burundi, igihugu cya Tanzania, igihugu cy'u Rwanda, Uganda, Kenya n'ahandi habe amahoro.
Kama kuna vita, kama kuna mabomu, hata sisi tusingelikuja hapa, hata tusingelikuweko hapa.
Nimba hari intambara, nimba hari amabombe, ntitwari kuza, ntitwari kuba ngaha.
Kwa hiyo nchi ikiwa na amani, tuwaombee viongozi wetu.
Rero igihugu iyo gifise amahoro, musengere abarongozi banyu.
Makofi mbele za Bwana.
Amashi ku Mana.
Na hivi kama unavyoona, rais wetu wa nchi
Rero ukubibona umurongozi wa kino gihugu cyacu yarakijijwe.
ameokoka. Kama kanisa la watu waliookoka,
Rero nk'ishengero ry'abantu bakijijwe,
regardless our domination, bila kujali madhehebu yetu, tumuombee rais wa nchi, amani iendelee.
rero tutarabye amashengero yacu, dusengere perezida w'iki gihugu, amahoro ashishikare.
Kama kanisa tunayo furaha, tunaona fahari kumwona kiongozi wa nchi ameokoka.
Nk'ishengero turanezerewe, turabona ahantu kubona umurongozi w'igihugu akijijwe.
Yes, yes, yes. Lakini mtume alipokuwa hapa alituambia kuna askari hapa, koroneli, na wengineo wameokoka, wanampenda Mungu, wengine ni wachungaji.
Rero apotre yari ngaha, tubonye ko hari abasoda, colonel n'abandi bakijijwe bakunda Imana, abandi nabungere.
Hii ni hatua kubwa katika nchi ya Burundi.
Iyi ni intambuko ikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi.
Piga makofi mbele za Yesu.
Komera amashi Yesu.
Kwa hiyo Biblia inasema ili ni zuri.
Bibiliya ivuga ngo iti ni cyiza.
Kwa hiyo tunakisha nchi inaweza kukaa pamoja tukimuombea kiongozi, tukiwaombea hao wengine akina Agathon Rwasa, ili kusiwe na fujo katika nchi, tuwe kitu kimoja, kanisa linaweza kuhubiri Injili.
Igihugu gishobora kwicara hamwe gusengera umurongozi. Nitwasengera bagatorwasa kugira ngo ntihabe intambara mu gihugu, tube umuntu umwe. Ishengero rishobora kuvuga ubutumwa bwiza.
Hebu tusimame tumuombee rais wetu wa nchi kwanza.
Reka twese rero duhaguruke tubanze dusengere perezida wacu.
Simama mbele za Bwana. Simama, simama mbele za Bwana.
Duhaguruke imbere y'Imana. Tubanze duhaguruke imbere y'Imana.
Hebu chukua dakika moja mbili, mtaje rais wa nchi yetu hii na mawaziri na wabunge.
Fate umurongo umunota umwe cyangwa ibiri dusengere perezida wacu n'abashikiranganji n'abashinga amateka,
Bwana awaongoze katika amani, awape hekima.
abarongore mu mahoro, ababwenge.
Bwana wafunike kwa damu ya Yesu.
Imana ibatwikiriza amaraso ya Yesu.
Paza sauti yako mbele za Bwana.
Rero tuzi ijwi ryawe usenge.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nasimama katika nchi ya Burundi nikiomba juu ya kiongozi wa nchi.
Data, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndahagaze muri iki gihugu cy'u Burundi nsengera umurongozi wa kino gihugu, umugisha umutwikire, twikire Shikiranganje, shikira abashinga amateka, abasoda ba kino gihugu, abacungira umutekano, umugisha w'Imana ube kuri bo.
Baraka za Bwana zimfunike. Bwana, funika mawaziri, Funika wabunge, funika askari wa nchi hii, watunza amani. Baraka za Bwana zipenye juu yao. Anayewalani alaniwe, anayewabariki abarikiwe.
Uzobavuma avumwe, uzobahezagira ahezagirwe.
Baraka za Bwana juu ya Nkurunziza.
Umugisha w'Imana ube kuri Nkurunziza, umunyakubaha nyenicubahiro, Uhoraho ashike gushira hejuru, aguhezagire mu izina rya Yesu turasenze, amen.
Mheshimiwa Rais, Bwana akuinue juu tena, akubariki katika jina la Yesu. Tunaomba, amen. You may be seated. You may be seated.
Mukae, mwicare, murashobora kwicara.
Unaweza kukaa. Haleluya.
Amen.
Oh. Mama alipolisikia neno akaamini.
Wa mukenyezi amaze kumva ijambo arizera, amaze kwizera, amaze kugira ngo haguruka, atangura kugendagenda, atangura kugendagenda, atangura kugendagenda.
Alipoamini, alipoambiwa simama, akaanza kutembea. Akaanza kutembea. Akaanza kutembea. Wewe nawe mahali hapa ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu, ukimwamini mtumishi wa Mungu leo, nikikwambia tembea, toka kwenye godoro, tupa magongo hayo, ukiamini utaanza kutembea.
Wewe n'abahuri, wewe urwaye, wewe urwaye umuga, niwizere umukozi w'Imana uyu munsi, ndabwiye ngo genda genda, va ku matera, taye izo mbekiye, wizeye uca utangura kugendagenda, utangura kugendagenda, uratangura kugendagenda.
Utaanza kutembea. Utaanza kutembea. Wangapi wanaamini jioni ya leo?
Ni bangahe bizeye kuri uyu mugoroba?
Wangapi wanaamini jioni ya leo?
Ni bangahe bizeye kuri uyu mugoroba?
Wangapi wanaamini jioni ya leo?
Ni bangahe bizeye kuri uyu mugoroba?
Unaenda kutembea sasa.
Ugiye kugendagenda rero, ugiye gukira mu izina rya Yesu.
Unaenda kupona sasa katika jina la Yesu. Amashi
Amashi menshi ku Mana.
amashi kumana. Sikiliza.
Umviriza,
Yesu hakutumia maji, akusema amemwaga mafuta, akumtakisha hela.
Yesu ntiyakoresheje amazi, ntiyasutse amavuta, ntiyamusabye n'amahera, yaramubariye gusa, nyina wanje urabohowe ubumuga bwawe.
Alimwambia tu, mama, umefunguliwa kwenye udhaifu. Tunahitaji wachungaji kama hawa leo Burundi.
Dukeneye abungere nk'aba ngahe Burundi,
Tunahitaji wachungaji kama Yesu Kongo.
turakeneye abungere nk'aba muri Kongo, turakeneye abungere nka Yesu mu isi.
Tunahitaji kama Yesu duniani. Wachungaji wa leo wanataka sana pesa.
Abungere w'uyu munsi bagomba cyane amafaranga.
Unakuja unachechemea kama huyu baba, unaumwa, unataka kupona, mchungaji anakuambia pesa kwanza, 200,000, 1,000,000.
Waza nk'uyu mutama ngaha urwaye, wakeneye gukira, abwiye ati banza uzane amahera iraki zibiri, imiliyoni, kugira ngo ubone umungeri muri biro amahera.
Kumuona mchungaji ofisini, pesa. Sasa wako after money, wako kwa ajili ya kutafuta hela tu.
None bariho kubwo kurondera amahera gusa.
Kwa hiyo mtu anakuja anaumwa, wanamtakisha hela.
Umuntu aje arwaye baca bamugomba ko amahera.
Biblia inatuonyesha Yesu anamwombea bure, anamwombea bure, anamwombea bure, anamwombea bure.
Bibiliya itubwereka Yesu yamusengeye kuri gusa, yamusengeye ku buntu, yamusengeye ku buntu, yamusengeye ku buntu.
Lakini akumwagia maji, hakuna mafuta.
Ntiyamusutse kwa amazi, nta mavuta.
Wachungaji wa leo hawaamini nguvu ya Mungu, hawaamini jina la Yesu mpaka waliambatanishe na maji na mafuta na matunda na unga na mkaa na mchele.
Abungere b'uyu munsi ntibizere inkomezi z'Imana, ntibizere izina rya Yesu. Bateza gushiraho guhuza n'amazi n'amavuta n'ivyamwa n'amakara n'umucere.
Kwa hiyo mtu anakuja kanisani, wanakula tu matunda, wanamwagiwa tu maji, wanamwagiwa tu mafuta.
Rero umuntu akaza mu ishengero ni ukurya ivyamwa, basukwa kw'amazi, bagasukwa kw'amavuta.
Miujiza ya kweli inatokana na jina la Yesu peke yake.
Ibitangaza by'ukuri bivana n'izina rya Yesu gusa.
Mshike jirani yako, mwambie Yesu anajitosheleza mwanaume huyu.
Fata mugenzi wawe umubwire ngo Yesu arikwije. Bwira mugenzi wawe ati Yesu arikwije. Uyu mukenyezi yabona tuvuze kubohwa,
Tunapozungumza kifungo, unafunga kuku,
ni ukuboha inkoko, ukaboha indogoba,
unafunga punda, unafunga ng'ombe, unamfunga kamba shingoni au kwenye mguu, alafu unamfunga kwenye mti kama huu.
inka, urashobora gushira ikamba mu izosi canke ku maguru, hanyuma ugaca ubohera ku giti nk'iki.
Wangapi walishafunga kuku au punda au ng'ombe?
Ni bangahe bamaze kuboha kimwe muri ibyo?
Hawaelewi hapo inavyoonekana.
Nimwatahuye ibyo yavuze ati urashobora kuboha impene, inka, icyo ukabohera ku giti. Ni bangahe bamaze kubikora?
Aha.
Wengi.
Sasa tutwende taratibu ili watusikie vizuri.
Rero tugende buke buke tubyumve neza.
Ehe, mnanielewa?
Murantahura?
Ndaraura? Sikiliza.
Umviriza, umviriza.
Sikiliza. Anafunga kuku,
Araboha inkoko, impene n'ikiziriko, hama agaca abohera ngaha.
mbuzi kwa kamba, alafu anamfunga hapa. Yule mbuzi au mbwa ana mnyororo shingoni, ana kamba shingoni, atazunguka eneo hilo tu,
Iyo mpene canke imbwa agaca afise umunyororo mw'izosi, afise ikiziriko mw'izosi, aca iguma izunguruka ngaho gusa.
hapo tu basi, hana namna ya kujitoa.
Aho birakwiye, Ntishobora kuvaho.
Akitaka kutoka, ile kamba inamshika.
Igomba kuvaho, icya kiziriko gica kiyigumya.
Wakati mwingine mbwa ni mkali, anataka kwenda kung'ata, lakini ile kamba inamzuia.
Kandi igihe gikomeye, igihe igomba gufata, mugabo cya kiziriko kirazibira, cya kiziriko kirabuza.
Ile kamba inamzuia. Wakati mwingine kuna hatari au kuna moto unawaka, mbwa anataka kutoka, ile kamba inamzuia.
Ikindi gihe hari ikibazo cyangwa hari umuriro waka, imbwa igomba kuvaho, mugabo ikiziriko kiraboha, iragerageza kuniganisha kugira ngo yibohore, mugabo ikazigumiza kuboha, iteza ngo ibe ngaho, igume ngaho, igapfira ngaho.
Anajaribu kushindana nayo ili ajifungue, ndio inazidi kumkaba zaidi. Inabidi akae pale, anafia pale. Kama ni nyumba inaungua, mbwa amejitahidi kwa nguvu zake zote akimbie moto, lakini kwa ajili ya kamba anafia pale.
Nimba ari inzu iriko irasha, imbwa iragerageza mu nkomezi zayo, umwe akagerageza, mugabo umuntu iyo aboshe naho inzu iriko irasha apfira ngaho.
Nilikwenda Kenya nikakuta wamefunga punda kule Umasaini, kule Ulimeleli,
Naragiye muri Kenya, sanga baboshe indogoba, hari indogoba bari bafunze ahantu bita Miruri.
huku Umasaini. Walipofunga punda, punda akijitahidi kutoka hawezi kujitoa, anarusha tu mguu namna hii, anarusha mguu namna hii, anajitahidi kula majani yale, anashindwa kwa sababu ya ile kamba.
Bamaze kuboha iyo ndogoba, indogoba yaragerageza kuvaho, ntiyashobora kwikuraho, yaceterera ukuguru gusa, yaterera ukuguru, yaragerageza kurisha ikananirwa kubera ico kiziriko.
Lakini nataka nikuulize wewe, unapomuona punda au mbuzi anahangaika,
Rero ndagomba ndakubaze, none wewe ubonye indogoba ifise ibibazo nk'ivyo,
unaweza kumfungua? Uwezi?
none urashobora kuyibohora canke ntabyo ushoboye? Anaweza.
Yes, unaweza.
Yeah.
Lakini je, mbwa mwenyewe na ng'ombe anaweza akajifungua?
None imbwa cyangwa indogoba irashobora kwibohora?
Hata kama kamba ni nyepesi,
Naho ikiziriko coba coroshe, ntivyoshoboka.
hawezi kujifungua. Anahangaika tu, anasumbuka tu.
Iragerageza bikanga, biragogwa bikanga.
Lakini wewe ukimwangalia unasema huyu nikimfungua ni vyepesi kumfungua.
Mugabo wewe wiravye uravuga ati uyu biroroshe kumubohora.
Ukifika kwa mbwa, kwa mbuzi, unafungua tu ile kamba, anakuwa huru.
Ushitse kumbwa ku mpene urabohora gusa, igaca yidegembya.
Makofi na vigelegele.
Amashi rero n'impundu.
Biblia inasema Yesu akamuona yule mama, akasema mwanamke huyu ambaye shetani amemfunga, wachawi wamemfunga, akupasa afunguliwe leo.
Bibiliya iravuga Yesu abona ujya mukenyezi, avuga ati uwo mukenyezi Satani yaramuboshe, abarozi baramuboshe, rero uyu munsi ategerezwa kubohoka.
Wachawi wanapotufunga tusizae, wanakufunga kizazi,
Abarozi iyo batuboshe kubera ntitubyare, baraboshe itereko, ntushobora kubyara.
huwezi kuzaa. Wanafunga ndoa zetu, hatuwezi kuelewana tena.
Baraboshe ingo zacu, ntidushobora kumvikana, turarwana muhira, turarwana mu ngo, abandi n'abungere, abandi n'abaskofu, abandi n'abajenama,
Tunagombana kwenye ndoa, tunapigana kwenye ndoa. Wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni mashemasi, lakini ndani tunatwangana ngumi, ndani tunagombana.
turanigana mu nzu, turanigana.
Mshika jirani yako, wewe umemtwanga lini mkeo?
Bwira, fata mugenzi wawe umubaze ati wewe uheruka gukubita ajyana umugore?
Nataka nikuombee hapa sasa hivi.
Ndagomba ndagusengere ngaho nyene, ngomba ndagusengere bunyene, ya ndagomba ndagusengere bunyene, duga hejuru, nataka nikuombee,
Nataka nikuombee hapa sasa hivi. Nataka nikuombee hapa sasa hivi. Hata ukipanda juu hakuna shida. Nataka nikuombee hapa sasa hivi. Sogea, sogea, sogea. Hata ukipanda hapa hakuna shida. Yes.
duga ngaha zana, ngomba ndagusengere bunyene.
Nataka nikuombee hapa sasa hivi. Yuko Yesu mahali hapa.
Aha hariho Yesu agomba gukiza ubu, akubohore, akubohore ubunyene, akubohore wakuboshe.
Anataka akuponye saizi. Akufungue sasa hivi. Akufungue sasa hivi. Akufungue kifungo chako. Yesu yuko hapa.
Yesu ari hano.
Yesu ni Bwana mkubwa.
Yesu arakomeye, ni umwami w'abantu.
Yesu ni Bwana mkubwa.
Yesu ni mukuru.
Simama mbele za Yesu leo, utatembea, utafunguliwa, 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 utafunguliwa.
Hagarara imbere ya Yesu, uragendagenda, urabohoka, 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 urabohoka.
Endelea kuja, penya, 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 njoo mahali hapa.
Bandanya kuza, bandanya kuza imbere y'Imana.
Nataka nikuombee sasa hivi.
Ngomba ndagusengera bunyene, ngomba ndagusengera bunyene, ngomba ndagusengera bunyene.
Nataka nikuombee sasa hivi. Nataka nikuombee sasa hivi. Sasa hivi majini yanakuachia, mapepo yanatoka, mapepo yanatoka.
Aya majini arakureka, impwemu mbi ziravamwo, impwemu mbi zirakuvamwo, nta majini ahagarara, nta burozi buri buhagarare.
Hakuna majini yatakayosimama, hakuna uchawi utakaosimama. Yuko Yesu mahali hapa.
Hariho Yesu ahantu, Yesu ari hano, umukuru wacu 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 ari hano.
Yuko Yesu mahali hapa. Bwana mkubwa yuko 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 hapa.
Siku zote tunaimba sie, ametutengeneza Yesu, ametubadilisha Yesu, Siku zote tunaimba sie.
Piga makofi mbele za Bwana.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie.
Hey! Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza.
Makofi, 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 makofi.
Yesu ni Bwana.
Makofi kwa Bwana.
Haleluya! Makofi na vigelegele. Yesu anatawala mahali hapa kwenye mkutano.
Haleluya.
Hey! Oh, mshangilie Bwana, anakwenda kufanya maajabu sasa.
Yesu ni Bwana.
Hey, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Yesu ni Bwana, ni mfalme wa falme, anakwenda kutenda maajabu leo. Vilema watatembea, vipofu nao wataona, viziwi nao wanakwenda kusikia, viwete nao wanatembea sasa.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Shangilie Bwana kina mama. Hey!
Siku zote tunaimba sie.
Weka mkono wako juu namna hii.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie.
Yesu ni Bwana.
Zana projecteur n'ingoga.
Ametutengeneza Yesu.
Projecteur, projecteur.
Yesu
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Aha.
Dhambi ndio chanzo cha magonjwa ya mwanadamu.
Icyaha niyo ntango y'ibibazo mu muntu.
Unapofanya dhambi, ukaua, ukazini, ukaiba, ukawa mchawi, ndio chanzo cha maradhi ya mwanadamu.
Iyo ukoze icyaha, ukica, ugasambana, ukiba, ukaba umurozi, iyo ni intango y'indwara z'abantu b'abantu.
Hata ukienda ukanywa maji, ukakanyaga mafuta, kama unafanya dhambi, utaendelea kufungwa na kifungo hicho.
Naho ugenda ukanywa amazi, Yes. ukakora amavuta, ukora icyaha, uzobandanya uboshwe.
Kitu cha kwanza kutubu ni kutubu dhambi.
Icya mbere ni ukwihana, ni ukwihana icyaha.
Unamwambia Yesu, unamwambia Yesu, nifungue kwenye kifungo hiki, nifungue kwenye kifungo hiki.
Umubwire Yesu, uramubwira ati Yesu, bohora muri kino cyaha, bohora muri uku kubohwa.
Ukifunguliwa kwenye dhambi, magonjwa mengine yote yataondoka.
Niwabohoka ku cyaha, ibindi byose, indwara zose ziragenda.
Uko tayari kuzitubu dhambi zako?
Uriteguye kuhana ibyaha byawe?
Weka mkono wako juu mbele za Bwana.
Duza ikiganza cyawe imbere y'Imana, duza ibiganza imbere y'Imana,
Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Sema Bwana, fumba macho yako.
ugara amaso yawe, vuga aya majambo ati Mwami Yesu, vuga rwose, Mwami Yesu,
Sema maneno haya. Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
ndi umunyabyaha,
Naomba msamaha.
ndasabye imbabazi,
Naomba unisamehe.
ndasabye imbabazi, ndasabye umbohore, mumbohore ku cyaha, ndihanye uyu munsi, ndihanye uyu munsi, sinkigomba icyaha, sinkigomba icyaha ukundi.
Naomba unifungue kwenye kifungo cha dhambi. Ninatubu leo. Ninatubu leo. Sitaki dhambi tena. Sitaki dhambi tena. Yesu nisamehe.
Yesu mbabarira, mu izina rya Yesu, amen.
Katika jina la Yesu. Amen. Makofi mbele za Bwana.
Amashi ku Mana.
Sikiliza.
Zana izindi projecteur,
Hebu sogea kidogo wanione vizuri hapa.
reka igera gato wa neza.
Sina pete.
Nta mpeta, nta mavuta,
Sina mafuta. Nitakuombea kwa jina la Yesu.
ndagusengera mu izina rya Yesu.
Amena. Yes. Yeah. Sitakugusa.
Sindagukorako aho uri.
Hapo ulipo, Yesu anakufungua kifungo.
Yesu arakubohora ibyakuboshe byose.
Malaika wa waponyaji wako hapa tayari kukufungua kwenye kamba.
Umumarayika wo gukiza, abamarayika wo gukiza bari ngaha, bari ngaha, biteguye kukubohora muri iyo migozi, biteguye kukubohora imigozi yose.
Kukufungua kwenye kamba. Na mara baada ya maombi unatakiwa utoke kwenye kamba uende.
Kandi nyuma yo gusenga bigomba uve kuri uwo mugozi uriko ugende, uve ku ntebe ugendagende, uve ku matera ugendagende, ugere ukore imyimenyerezo.
Utoke kwenye kiti utembee. Utoke kwenye godoro uende. Ufanye zoezi. Wakati waimbaji wangu wanaimba, wewe nao unafanya zoezi, unarukaruka, unainama, unainuka, unachuchumaa.
Igihe abaririmbyi bazanje bakaririmba, nawe uzoba uriko uragira imyimenyerezo, usimbasimbe, uname, unamuke, ugerageze kugerageza
Do something you could not do before.
kugira ngo ikintu kigukore ko kinkomeza.
Fanya jambo ambalo hukuweza kufanya kabla.
Fanya ikintu utahora ukora imbere, ugerageze ugendagende, gerageza uzunguruke, gerageza wirorashe, winyagaze, uza gusanga uratangara waboheshe.
Jitahidi utembee, jitahidi uzunguke, jitahidi uchuchumae. Utashangaa umefunguliwa. Are you ready?
Uriteguye?
Are you ready?
Uriteguye?
Sema yes. Are you ready?
Vuga ati yes.
Are you ready?
Uriteguye?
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 Naenda kuomba sasa hivi kwa jina la, mara baada ya maombi tembea.
Ngomba gusenga rero. Izina ryande? Tanga urugeragere.
Weka mkono juu ya kichwa chako.
Shira ikiganza ku mutwe wawe.
Weka mkono juu ya kichwa chako. Shika tu kwenye kichwa chako.
Shira ikiganza cyawe ku mutwe wawe.
Sasa hivi magonjwa yanatoweka.
Rero indwara zatanguye kugenda.
Na baada ya kupona njoo mbele hapo utushuhudie.
Rero niwamara gukira ucuza ngaha imbere dushimira Imana.
Weka tu mkono kwenye kichwa chako. Leo ni siku yako ya kupona.
Wewe shira ukuboko ku mutwe, n'umunsi wawe wo gukira, n'umunsi wawe wo gukira.
Leo ni siku yako ya kupona. Leo ni siku yako ya kupona.
Rero uyu muntu umunsi wawe wo gukira, uyu munsi umunsi wawe wo gukira.
Leo ni siku yako ya kupona. Weka mkono juu ya kichwa chako naomba.
Shira ikiganza ku mutwe wawe.
Baba, katika jina la Yesu, nasimama mahali hapa Burundi nikiomba kwa jina hili uzima juu ya watu hawa, uponyaji juu ya watu hawa, watoe kwenye vifungo, watoe kwenye vifungo.
Data, mu izina rya Yesu, ndahagaze ahantu uyu mu Burundi, nsenze mu iri zina, ubuzima kuri aba bantu, ugukira kuri aba bantu, bakure mu byababoshe, bakure mu byaboshe, amajini vamo, amajini vamo, amajini vamo, amajini vamo, indwara vamo, indwara vamo, indwara vamo, indwara vamo, vamo abarozi, vamo inkumi z'umwiza, vamo kuzimu, vamo abarozi, vamo uburozi, vamo uburozi, vamo uburozi, vamo amajini, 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 vamo
Majini toka, majini toka, majini toka, majini toka, magonjwa toka, magonjwa toka, magonjwa toka, magonjwa toka, toka wachawi, toka nguvu za giza, toka kazi za kuzimu, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka majini, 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 katika jina la Yesu.
izina rya Yesu.
Haya, ruka ruka namna, jikague, ruka ruka namna, jikague, jikague.
Simba simba wiyumviriza, simba simba wiyumviriza, simba simba ririmba ririmba ririmba, simba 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 simba.
Haya, imba imba, twende, imba imba, cheza cheza, ruka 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 namna, ruka ruka namna, twende twende twende, tembea kwa tembea tembea,
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni wewe.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
twende twende twende,
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
ruka ruka namna hii,
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni
Come on.
ruka ruka namna hii,
Yesu.
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka,
Ni Yesu. Ni Yesu.
twende twende,
aponya magonjwa, aponya magonjwa.
Ni Yesu. Ni Yesu.
Yeah. Mungu wa milele, mume wa wajane.
tembea tembea tembea, twende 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 twende
Yeah. Shangilia. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
twende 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 twende
Tembea, tembea, tembea.
twende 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 twende, tia zoezi, tia zoezi, tembea tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Twende twende twende, nyanyuka nyanyuka nyanyuka, tembea tembea tembea,
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
twende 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 twende
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anayeponya ni Yesu, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, Mungu wa baraka ni
Mungu wa baraka, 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 Mungu wa baraka.
Yesu. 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 Yesu.
Anayeponya, anayeponya we, anayeponya, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka,
Yesu. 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 Yesu.
twende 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 twende, tembea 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 tembea, nyanyuka uende, nyanyuka uende,
Mungu wa baraka ni Yesu. Hallelujah.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
tembea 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 tembea, fanya ambalo huwezi kufanya.
Haguruka, genda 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 genda.
Come on.
Kora icyo utahora ukora.
Twende tembea.
Gusenga.
Tunataka tusikie waliopona Burundi wazungumze katika lugha ya Kirundi ili wewe upate kuamini.
Tugomba tubanze twumvirize abakize ngaha i Burundi, bavuge mu Kirundi, na wewe wizere.
Aya, tunaanza hapa mbele, kuna watu wameshapanda tayari.
Aha hari abamaze kuza ngaha imbere.
Na naomba mtu ataangalie huku.
Re witara rabishino
Aya, sogea hapa mbele. Jina lako nani?
witwa nde?
Eloge.
Kutoka wapi?
Uva
Kongo.
Kongo.
Ndio.
Umekuja lini hapa?
Jana.
Jana.
Ndio.
Umekuja na matatizo gani ulozi?
waje ufise ingorane ki?
Nilikuwa nikianguka.
Naragwa.
Unaanguka kwa nini?
Siku sasa kifafa.
Kubera iki?
Kifafa.
Ndio.
Kwa mara ngapi unaanguka?
Wagwa kanga
Kama siku ni dawa tu ni tabu.
yataguye yagoragwa
Siku ni dawa ni tabu.
Kama
atanyoye imiti yari ingorane.
Siku ni dawa.
Kama hajanywa dawa, wewe ndio mamake. Njoo sogea mbele utuelezee vizuri.
Ingo ngaho tubwire neza nyina.
Haya, zungumza. Naona unalia, umeshapangusa machozi.
Mbona uri kurarira wiyuha iryosozi na mosozi y'umunezero canke
Haya ni machozi ya furaha, ya huzuni.
Mie nilisikia habari yako kutelefone, shangazi yake njo aliniambia nikuya niko Kongo, nilikuwa nakuita sasa Swahili hatukuwa tunaelewana,
imibabaro. Narumvise amakuru yawe kuri telefone. Ati nari muri Kongo bambariye. Ati nitwumvikana neza mu Giswahili.
lakini saa ulifanya matembezi ya mwisho ukanipatia programa sema uta Amerika, utapita Kenya, siwe na kadhalika, ukaniambia kama utakuwa Burundi.
Mugabo wagenda ubwa nyuma. Uratubwira ati ugiye muri Amerika, tuzoja muri Kenya. Urambwira ati nzoba mu Burundi.
Nikakuandikia message nikasema Burundi, Burundi iko kabambi, nitafika Burundi fasi gani?
Ndakwandikira message arambwira ati mu Burundi. Ati ni Burundi hehe?
Ukasema nitafika Burundi. Ya mara tatu ukanitumia nimero ya mchungaji wa hapa,
Uravuga ati kwa gatatu uravuga ati aturampa nimero y'umupastori wa hano.
ukanitumia nimero ya WhatsApp na hii ya telefoni ya kidogo.
Urampa nimero ya WhatsApp ni ya telefone ntoya.
Basi nikamtafuta mchungaji, nikampata, tukaongea, akanipatia adresi ya hapa.
Ndamurondera umungere, ndamuronka, turavugana, arampa adresse yo ngaha.
Jana tukafika, ilikuwa nyuma sana, ilikuwa muma 18 heures passé.
Ejo twarashitse ducerewe,
Nikashindwa kufika huku, transport ikanishinda. Tukalala kwa bandugu.
narananiwe gushika ngaha kubera transport, narararyamye mu bagenzi.
Asubuhi nikalamukia hapa mapema, nikakuta mama moya, nikamfasiria, akaniambia nisubiri mchungaji akuye.
Mu gatondo nazindukiye ngaha, nsanga umukenyezi umwe arambara ati ndindire umwungere ashike.
Sa mchungaji alikuya, bakaniambia unatafuta nani?
Sasa wanashitse bambwira ati urondera nde?
Nikamwambia natafuta mchungaji mwenye anatoka Tanzania, Monsieur Robert, njo mwenye niko natafuta.
Arambwira ati ndondera wavuye muri Tanzania. Ati Monsieur Robert ati niwe narondera.
Akaniuliza ni juu ya nini? Mimi naambia ni juu ya mtoto wangu iko mgonjwa.
Ambaza ati kubera iki? Ndamubwira ati kubw'umwana wanje ararwaye.
Sawa. Akasema sasa unakuya juu ya nini? Mimi naambia nakuya juu amuombee.
Ambwira ati wazanwe n'iki? Ati naje kugira bamusengere.
Mie neshasumbuka sana na huyu mtoto, iko zaidi ya miaka 10 na vingine anaangukaka bo ni vya mingi.
Ati kuko naragize ibibazo cyane kubw'uyu mwana. Ati ni haheze imyaka irenga 10 aratembagara, narizeye.
Ya kwanza nasema Yesu anirumie.
Ndavuga nti
Atunziwa hata Kamenge naendaka na njoo hivi sasa
ati no mu Kamenge naragiye,
Unakunywa maji na mafuta.
waranyoye amazi n'amavuta,
bo balikuwa nampatia madawa za mayani za kukunywa
baramuhaye imiti y'ivyatsi yo kunywa.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
za kuinama.
Ati none, ati nyuma yo gusengerwa none iki cyabaye?
Baada ya maombezi nini kimetokea? Baada ya kuombewa hapa sasa hizi.
Ye peke njo mwa atasema, lakini mie binafsi mimi najisikia niko mwepesi.
Ati reka wenyine avuge.
Uko mwepesi.
Ati jewe numva noroshe, numva meze neza.
Alikuwa anaanguka mara ngapi kwa siku au kwa mwezi?
Yagwa kangahe ku munsi canke ku kwezi?
Kama hatumie dawa inaweza fika hata mara 5 kusiku.
Atanyoye imiti bashobora kugwa gatanu, uragwa intandara.
Sasa kufatana na dawa zetu ko natumia.
Haya, mama sikiliza.
Ati umviriza, uti rero namusengeye tena ndamusengera, ntuzosubire gukoresha imiti.
Nimemuombea sasa hivi. Nitamuombea sasa hivi. Usitumie dawa. Yesu amekufungua kwenye kifungo chako.
Yesu arakubohoye.
Nashukuru.
Alafu upime leo na kesho
Nashukuru baba yangu.
Uyu munsi n'ejo
kutwa nzima, tukikutana jioni hapa utoe ripoti kama amedondoka au la.
nitwahura, ejo uzombarire ko
Sawa.
Kwa Yesu kila kitu is over, yameisha.
byavuyeho cyangwa bitavuyeho, kuko kuri Yesu byaheze.
Oh. Sasa pardon papa, mbona niko na ngine batoto bagonjwa kunyumba, uwezo wa kufika huku njo sina.
Wako wapi? Una picha zao?
Sikuwahi kutelefone njo niko na picha zao.
Tutawaombea hapa.
Anazo witwa nde?
Jina lako nani?
Eloge.
Naona jasho sio la kawaida hili.
Eloge. Ati ndabona indugumba yavuyemo nyinshi.
Unaamini baada ya maombi ya leo umefunguliwa?
Urizeye ko wabohotse inyuma yo kumusengera?
Ndiyo.
Piga magoti nikuombee.
Pfukama ngaha.
Haya, Burundi nzima mnaangalia hapa.
Rero murabe hano.
Ninaomba kwa jina la, piga kelele kwa jina la.
Ngoma nsega mu izina ryande? Vuga rwose mu izina ryande?
Sasa hivi nitaomba tu hapa sala fupi sana.
Ngomba gusenga isengesho rigufi cyane.
Kifafa kwa heri.
Intandara bayi
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, majini na mapepo, uchawi, toka ndani ya mtu huyu.
mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Impwemu mbi n'amajini, uburozi, va muri uyu muntu, va muri uyu muntu, va muri uyu muntu, va muri uyu muntu.
Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Kifafa hama.
Imuka, intandara imuka, intandara imuka, intandara imuka, intandara imuka.
Kifafa hama. Kifafa hama. Kifafa hama. Kifafa hama. Toka ndani ya mtu huyu.
Va muri uyu muntu, va muri uyu muntu, va muri uyu muntu, va muri uyu muntu, va muri uyu muntu.
Toka ndani ya mtu huyu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia uzima upenye kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye wayo wa mguu.
Mu izina rya Yesu Kristo ndaretse ubuzima muri we, ubuzima buhere mu mutwe gushika mu bworo bw'ikirenge.
Pokea kwa jina la Yesu.
Byakire mu izina rya Yesu.
Sema amen.
Vuga amen.
Simama, simama. Makofi na vigelegele.
Haguruka, amashi n'impundu.
Simama. Sema Yesu anaweza.
Yesu arashoboye.
Unayo furaha?
Uranezerewe cyane cyane cyane.
Sana sana sana. Na kesho nitarudi na kesho yake nitakuja.
Ngo nejo nzogaruka na hirya y'ejo.
Hata umfanye wiki mwezi mzima.
Ngo naho wagira ukwezi kuzima noguma nza.
Kuya.
Jamani,
Emwe emwe.
tuko hapa siku zote hizi.
Turi ngaha muri iyi minsi yose.
Mtume Apostle atatuandalia mahali pa kukutana hapa.
Apotre azoturondera tuzohurira.
Lakini kama ukupona leo njoo kesho.
Namba udakize uyu munsi uzoze ejo.
Kama ukupona kesho njoo kesho kutwa.
Udakize ejo uzoze hirya y'ejo.
Lakini usikate tamaa.
Mugabo ntiwihebure.
Yesu yuko bado kazini.
Yesu aracyari ku gikorwa.
Mshike jirani yako ambie Yesu yupo kazini.
Bwira mugenzi wawe ati Yesu aracyakora.
Unawaambiaje wanaokusikia kwa YouTube?
Abakubona babwira gute abakora kuri YouTube?
Jameni, mtumenie Yesu. Njoo mwenye anaponya bila kila
Ati mwizere Yesu ni we akiza indwara zose. Ego.
Amezungumza Kiswahili, tunataka azungumze Kirundi ili wakusikie Warundi.
Yavuze mu Giswahili ngo mbavuge mu Kirundi.
Vugo Mchirundi.
Ubabwiye gute?
Emwa mwizere Yesu Kristu niwe ashoboye byose.
Muamini Yesu Kristo ndiye anaweza yote. Amen.
Bwana Yesu mpe uzima hata yale yaliyobakia yahame kwa jina la Yesu.
Mwami Yesu umuhe muzima. Nibisigaye byimuke mu izina rya Yesu.
Ukirudi hapa kesho uweze kucheza mpira katika jina la Yesu.
Nuhagaruka ngaho ejo uzoshobore gukina umupira mu izina rya Yesu.
Amen, amen, amen,
Nenda na uzima wako.
Amen.
amen.
Nenda kwa furaha yako. Huyu akizimana anaenda.
Umuja uwundi witwa nde?
Twende mwingine. Jina lako nani?
Naitwa kwa jina la Fabrice.
Kutoka wapi?
Uva
Natokea katika province ya Muinga, Mkambi ya Kasuku.
Muhinga Kasulu.
Ndiyo.
Tanzania?
Hapana, hapa Burundi.
Iko Muhinga hapa.
Burundi.
Ndiyo.
Aha, sawa. Ulikuwa na mawazo gani mtumishi?
Kwanza ningeomba kukushukuru Pastor Robert. Nimepata habari zako na mkubwa wangu anaishi huko huko Muinga.
Nyuma ndagushimiye Pastor Robert, nabonye makuru yawe kuri mutoyi wanje abahiyo
Wakati nimekuja hapa
Anaishi wapi?
aba
Muinga.
Muhinga, sawa.
Muinga.
Wakati nimekuja hapa namshukuru Mungu, nimesumbuliwa miaka 8 na mambo ya uchawi, nikiwa mchawi hadi kafikia muda nataka kumtoa mzee wangu kafara.
Igihe nazaga nashima Imana, nari ndwaye igihe cy'imyaka 8 n'uburozi, nari umurozi. Ati rero nagomba no gutanga papa kw'ikimasa,
Hayo yote naenda kushukuru Mungu kwa maana Mungu ni mwema, na nashukuru kabisa watu wote walipo hapa, muamini kabisa kwamba Mungu yupo na anatenda maajabu kwa ajili yenu.
kuko ndashimiye Imana ko Imana ari nziza. Ndashimiye Imana abantu bose bari hano, mwizere yuko Yesu ari hano kandi akora ibitangaza.
Amen.
Amen. Ngo yari umurozi, wewe wari
Wewe ulikuwa mchawi?
Ndiyo.
umurozi,
Ulikuwa unaroga?
Ndiyo.
wararoga,
Unakula nyama za watu?
Ndiyo.
wararya inyama z'abantu,
Unafukua makaburi?
Ndiyo.
warajya mu kaburi.
Unapaa usiku?
Ndiyo.
Hebu tueleze ulikuwa unafanyaje?
Tubwire wakora gute?
Kama usiku nilikuwa nikilala,
Nko mu ijoro nararyama,
walitumia kimvuli,
bandukira igitutu,
kwani ni mambo wakipita usiku inakuwa kama odere.
barenganye mu ijoro byatsi nk'akamoto, akamoto manuka,
Odere. Nikisikia nafika naamuka na kwenda.
yani usiku anakuja anasikia kama manukato.
Na kama kuna kibambazi naweza nikapita, hakuna kibambazi.
Ati naho haba hariho n'ikibambazi yacamo akagenda.
Naona kwamba kuna njia, wewe binafsi kwa macho ya unyama unaona kwamba kuna fungwa.
Ati we yacabona ko hari inzira, mugabo we nk'umuntu udashobora kubona yuko hugaye.
Ndio hivyo.
Ati ni bwo.
Aha. Kwa hiyo ukipita kwenye ukuta
None uciye mu kibambazi wurira
mnapaa juu.
Ndio.
hejuru canke ucicamwo?
Hapana. Kama kibambazi kinafungwa kama hapa, mimi ni hapa hapa nitapita.
Utapita hapo.
Ndio.
Anapita hapo hapo.
Unatumia nini?
Ukoresha iki?
Ilikuwa SP moja ilikuwa katika peti.
Yani ilikuwa wanatumia spirit
Kwenye peti. Bagi.
ya pete. Walikuwa kwenye roho, kwenye pete wanavaa pete, alafu hizo pete sasa zina
Aha, unavaa pete
Ndio.
roho, zina spirit, zina
alafu unaishika ile.
Ndio.
Unapita.
ya.
Kwa kutia hivi chini na njia inaonekana.
Hanyuma bagaca babona inzira mu kuzimu.
Unaenda kuzimu.
Ndio.
Unakutana na nani kuzimu?
None wacu uhura nandi kuzimu?
Kuzimu kuna watu aina mingi.
Ati hari abantu benshi,
Inakuwa kama dunia nyingine.
hari ni nko mu yindi si.
Uliona nini huko?
Wabonye iki?
Nimeona mambo mengi sana. Kwa maana miaka 8 ninatumika, mambo mengi nimeona.
Narabonye ibintu byinshi cyane. Kuko imyaka 8 nakoreye kuzimu nabonye ibintu byinshi.
Hebu tueleze kwa mtu kama mimi sijui kuzimu kunafananaje.
Ati mbarire nka jewe ntazi kuzimu ko hasa.
Unawezaje kunieleza kuzimu kunafananaje?
Wombarira gute kuzimu ko hasa?
Kuzimu ni kama dunia nyingine.
Kuzimu ni nko mu isi bisanzwe.
Ukitizama upande huu kuna watu wanastarehe, kila kitu, magari.
Uravye uraba hariho abantu banezerewe, ibintu biriyo, imodoka ziriyo,
Na kuzimu kuna kwa taa zinatumika huko.
kandi hariho n'amatara yakayo.
Ni kama mifupa ya watu.
Mugabo ukabona ibintu bimeze nk'amagufa y'abantu.
Akibandika kukibambazi taa inawaka.
Ibyo amagufa rero bashize ku bibambazi amatara aca yaka.
Kwa hiyo wewe kuzimu ukienda unapeleka sadaka gani? Unapeleka sadaka
Ati none ikuzimu utanga ishikanwa nyabaki?
Mimi sadaka wamekuwa wakiniomba eti nimtoe mzee kafara.
Ati ishikanwa bari bansabye, basabye papa ko nomutanga kw'ikimazi se wiwe.
Tulimuweka ugonjwa wa kupoza mguu na mkono, na mama tukamuweka ugonjwa wa diabetes na asma.
Twaramutaha indwara yo kubora ukuguru, hanyuma na diabete na asma,
na sukari, sukari.
Ndi.
igisukari.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmemloga na ile sukari.
Ati nimwe mwamuroze ico
Ndi.
Nyinyi ndio mmemloga na ile athma.
gisukari,
Ndi.
nimwe mwamuroze na asma.
Jamani, mnasikia?
Murabyumva?
Magonjwa mengine tulio nayo yanasababishwa na uchawi.
Ati izindi ndwara dufise n'iby'uburozi
Yanasababishwa na
bivana n'iki?
wewe unateseka, unazania sukari, unazania ni athma, lakini wahusika walikuwa ni hawa.
N'abarozi. Kubona uko wagira ibibazo, ufise ikibazo cy'igisukari, wibaza ngo ni asima, kumbe ababituma ni nk'aba.
Amempiga baba yake mzazi kwa athma na sukari
Niwe yateye asima n'igisukari se wiwe muvyara no kukorora
na kupooza wachawi.
abarozi.
Na barozi pengine wako humu.
Kandi abandi barozi no ngaha bariho,
Wapo hawapo?
bariho ntabariho, wapo,
Sema wapo hawapo?
bariho ntabariho, eti wapo.
Hebu mshike jirani yako, mwangalie usoni, mwambie wewe unaroga wewe.
Bwira mugenzi ati webwo nturoga.
Unasikia huyu ameamua kuwa wazi kwa sababu kaamua kuokoka kabisa.
Uyashimye kubivugisha ukuri kuko ahisemo gukizwa.
Haya. Kwa hiyo ulikuwa umempiga baba yako mzazi kwa magonjwa haya.
Rero wari wateje amarwara so wawe,
Ndi.
Ulikuwa unatarajia kumtoa.
wagomba mumukureho.
Ndi.
Kwa hiyo baada ya kusikia injili hii ndio ukaja, au uliangalia kwa YouTube kabla?
Rero wumvise ubu butumwa waje canke babirabye kuri YouTube?
Hapana. Kiukweli mimi, unajua waga watu wa kwenda kuzimu wanapewa na masharti.
Baza abantu baje kuzimu abahabwa amategeko yanje.
Mimi sharti yangu nilikuwa nikipiga marufuku mambo ya kanisa.
Jewe nararwanya ibintu by'ishengero, sinahora ninjira mu ishengero.
Sikuwa naingia hata kanisani. Sasa wakati mmoja
Hebu ngoja kwanza nikuulize swali moja kabla ya kuendelea.
Reka ndakubaza ikibazo kimwe tutarabandanya.
Wewe ukishuka kuzimu chini,
Wewe ugiye ikuzimu,
ndi
hujaona huko watu wakiteseka?
nta bantu babonye bababazwa?
kule kunakuwa watu wakiteseka. Kwa mfano,
Hariho abantu bababazwa cyane,
unaweza ukapewa sharti na ile sharti ukaivunja, wewe ni lazima uteseke na kuadhibiwa.
hariho abantu bahabwa ibyagezwe bakabyica, rero usubiyeyo urakubitwa, urahanwa.
Wewe section yako ilikuwa nini? Section, shughuli yako kule kuzimu, ulikuwa kitengo gani?
Rero igikorwa cyawe cyari icyahe? Wewe wari mu murwi uwahe?
Mimi kitendo changu nilikuwa nikifanya, kwanza wanafata na umri wa mwaka ulionayo ili uje kupewa madaraka makubwa. Kwa mfano mimi nilikuwa sijapata section kwa sababu mimi nilikuwa nikiambiwa tu baada ya kumtoa mzee wako ndo napata section.
Ati wewe nta giti yari bwahabwe, baramubwiye ati niwamara gutanga so wawe ntuzoca uhabwa amabango.
Kwa hiyo ulikuwa unasita sana kumtoa babako,
Ati rero waguma ukekeranya gutanga so wawe.
Babangu, siri ilikuja kugundulika, nimeumwa miezi 8,
au ulikuwa kwenye harakati za kumtoa?
Byaje kumenyekana narwaye amezi 8.
kanisa ya Mwana Kondoo wa Mungu Kamenge.
Ishengero rya intama y'Imana yo mu Kamenge.
Mama yako yuko wapi?
Mamangu yuko hapa.
Nyoko wari nyina ari hehe?
Njoo mama. Mama yako yuko wapi?
Huyo hapa azala kahawa.
Naona ulikuwa unalia hapa. Ulikuwa unalia nini?
Mbona warira nibiki?
Nashukuru sana.
Ndashimye cyane.
Nashukuru sana baba kwa kusema gisi ulifika hapa mwa nchi ya Burundi.
Ndashimye cyane kubona waje ngaha mu Burundi.
Niko na bi mkubwa wangu aliendaga Uingereza.
Ati ndafise mugenzi ari mu Bwongereza yambariye
Jo alinambiaka aseme ule mtumishi wa Mungu wa Tanzania ataenda Burundi.
avuga ati ujya mukozi w'Imana muri Tanzania azoje Burundi.
Ujikaze sana ufike Burundi abaombeye kwa hiyo magonjwa yenye na batesa.
Ugerageze cyane uzoshike i Burundi abasengere kuko izo ndwara zibagoye.
Babake au mtoto alianza kugonjwa mwaka wa 2015 ndio alianza kugonjwa.
Se w'uyu mwana yatanguye kugwara mu mwaka wa 2015 Niho yarwaye.
Alikuwa mzima na uzima wake, tuko hapo mkambi ya Kasogwe.
Yari muzima akomeye.
Huyu mtoto ikaonekana siku moja napatia babake mai akoge, kumbe huyu mtoto alipewa dawa aende atupe ndani ya ile maji yenye babake atakoga.
Ati uyu mwana yarahaye amazi se we ngo yoge, kumbe yari yahawe imiti kugira ngo ashire muri ayo mazi se yoga.
Baba yake kukoga tu ile mai, mimi niko mnyumba nikasikia kitu kinajipiga chini.
Se yoze ayo mazi, canumva ikintu kidunze hasi.
Nikasema hiyo ni nini? Nikatoka nje.
Ndavuga ati ibyo ni biki? Nca nja hanze.
Nikaenda kuangalia nikakuta ni baba yake anaisha anguka.
Ngiye kuraba nsanga ni se yatembagaye.
Akanambia hivi, sina nguvu tena, kwa nisaidie ni nyanguli.
Ndamubwira ati nta nkomezi mfise.
Nikasema Mungu wangu we, mtu mwenye alikuwa mzima saa hii ni vitu gani hivi?
Ati mfasha umvyure. Ndavuga ati Mana yanje, umuntu yari muzima none ibi ni biki?
Nikanyangula nikashindwa.
Ndabyura birananira.
Nikaita garso wangu, ndo mwenye alikuwa anakuitaita kusimu kila siku, alikuwa anakusemesha.
Namamagara umuhungu wanje, niwe yaguma guhamagara cyane,
Mwenyewe anaishi kambini Kasogwe.
niwe abaye Gasorwe, yarakuvugisha kenshi.
Alikuwa anakusemesha kila siku. Ukamwambia, ukampa namba za upapa wa hapa pastere.
Uramuha inimero z'uyu ngaha pasteur,
Njo tukakuwa tunawasiliana na upapa.
niyo twavuga tuvugana n'uyu mwungere wa hano.
Nikaita sasa yo garso wangu nikamwambia tembea mbio baba yako huku binakatala.
Mpamagara umuhungu wanje ati nyaruka so wawe biranse, araza aramfasha turamushyira mu nzu.
Akakuya kanisaidia tukamtia mnyumba. Magonjwa ya babake kaanzia hapo.
Sasa indwara za se zitangura gutyo,
Akapoza mgulu na mkono iko hapa hapa na yetu tulimleta iko hapa baba yake.
akapoza
Iko hapa akapoza mgulu na mkono vikakuwa sasa yenyewe havina nguvu.
ati ukuguru n'ukuboko rero cyo bitangwa kubidafite inkomezi.
Njoo.
Ati ari ngaha bamuzane mumubone,
Njoo, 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 njoo mbele, njoo mbele.
Njoo.
mumuzane, mumuzane, fasha mumufashe mumuzane.
Msaidie kupanda juu. Mungu ameshamponya, yuko kwenye foleni ya kushuhudia hapa.
Imana yamaze kumukiza, ari ku murongo w'abashinga intahe. Mukomere Imana amashi menshi, nimukomere Imana amashi. Jesus, thank you Jesus.
Jamani,
Bantu yemwe,
mnasema amashi mengi.
amashi menshi,
Amashi mengi.
amashi, amashi menshi ku Mana ya
Yesu ni wa ajabu.
Yesu ni igitangaza.
Ameshamponya mzee, yuko anarukaruka hapa.
Ye ariko arasimba simba, yari ku murongo w'abantu bariko baragendagenda, yari ku murongo w'abiteze gushinga intahe.
Yupo kwenye foleni ya watu wa kutembea hapa. Yuko kwenye foleni ya watu wa kushuhudia hapa. Shetani alikuwa anamtaka huyu akamle nyama.
Satani yari yamukeneye kugira ngo amurye inyama.
Unaona alivyonona?
Urabona uko ari, urabona uko navyibushe.
Wachawi mnaelewa vizuri.
Abarozi murabizi neza.
Asa wewe unayeniangalia unaroga.
Wewe umbona, wewe uroga
Amashmeshi kuimana.
kumana.
Aha, hebu endelea kidogo na story kabla sijaja kwa mzee.
Mi naye nikagonjwa
Tinanje ndagwara, ndagwara
nikakutana na isha gonjwa asima.
rero nagwara asma.
Kugonjwa asima haikutosha, siku kidogo naanza isha mwili wote kaisha, nikabakia mifupa.
Ibyo ntibyari bikwiye gusa, ntangura konda sigara ku magufa.
Kwenda kupimisha kinywa chote kinakuwa kinakauka, wakanambia ni diabeti.
Ngiye basanga mu kanwa ndonze bambwira ngo ni diabete.
Nikasema Mungu inakuwa kufa.
Ndavuga ati ngira mpfe.
Nashukuru sana baba kwa kukuya hapa.
Rero ndagushimiye kuba waje hano.
Hiyo siri ya kwamba huyu mtoto ndo aliniloga hii diabeti sikuwa navijua.
Ati rero iri banga ry'uko ari diabete ntabyo narinze, nzi ko sanzwe.
Nilikuwa najua tu ni magonjwa, lakini njoo yeye anavijisemea hapa.
Ati none rero arabyivugiye ngaha.
Aka nako ni katoto ka mtoto wangu.
Ati naka n'akana kamutoyi wanje.
Aka katoto kakagonjwa sana, tukajiuliza banduku, huyu mtoto ni nini?
Ati naka aragwaye cyane. Turibaza ati uyu mwana ni biki?
Kwenda kupimisha bazazi benzangu.
Kugiye gupimisha tuca dusanga agwaye sida.
Mtoto tukakutana iko na ukimwi. Hatujua vile hiyo ukimwi ilikuyaga kwa mtoto.
Ntitwamenya ngo iyo sida yavuye.
Aligonjwa hiyo ukimwi iko na miaka 10.
Yagwaye sida afite imyaka 10.
Mpaka hivi huyu mtoto hatujui kama naye anaweza kuwa ni kupitia huyu babake mdogo, mimi siyui.
None gushika n'ubu uyu mwana tuzi ko ari kuva kuri se wabo canke sinzi.
Tunatesekana kabisa mnyumba.
Turagowe mu nzu, indwara ziratugoye rwose.
Magonjwa alitutesa sana. Njo tukasema huyu mama wa Uingereza naye Mungu amubariki.
Naho twavuga tuti ati wo mu Bwongereza nayo Imana imuhezagire,
Njo alitutumia hata katikeka kusema tufike hapa.
niwe yaduhaye akabido kavuga dushike ngaha.
Kweli Mungu amubariki naye.
Baba. Wewe
Ntibyoroshe.
ndio baba wa kijana huyo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unajua kwamba ndio amekoroga huyu.
Ati we nise wari uzi ko ari yakuroze?
Tulijua kupitia maombi ambayo niliweza kupitia zaidi.
Ati twabimenye tugiye mu masengesho.
Ngoja kidogo. Huyu ndio mwanao
Ati uyu ni umwana wawe?
Mwanangu huyu mwanangu wa saba.
Yego ni umwana wanje. Ati ni umwana wanje agira indwi.
wa saba. Sijui wewe kama utaweza kukaa katikati hapa kidogo hapa, maana tunataka kuhama hapa, nataka kuhama hapa.
Ni nyandwi.
Wewe ndio ulimloga huyu.
Wewe niwe wamuroze,
Ndiyo. Ndiyo.
Ukamwekea dawa kwenye maji.
Ndiyo.
umushirira imiti mu mazi. Ati yego me.
Alipoenda kuoga
Yagiye koga
Ndiyo.
akala mweleka.
Ndiyo.
ameanguka
Tangu wakati huo
Ndiyo.
acaragwa.
ulitumwa kule kuzimu
Watumwe ikuzimu
Ndiyo.
umtoe huyu.
Ndiyo.
kugira ngo utange so.
Na huyu naye umemloga?
Ati uyu niwe wamuroze nawe?
Huyu kiukweli hata na mimi nashangaa.
Ujui.
Sijui.
Ati naje ndatangara ati si jewe.
Huyu wewe ndio ulimloga.
Ndiyo.
Ulimloga huyu pia?
Ati na nyoko ni wamuroze.
Ndiyo.
Ati yego niwe yaroze na nyina.
Haya, sikia mambo hayo.
Umvirize ibyo bintu.
Sasa alipokupigia simu kwamba uje kwenye mkutano huu,
Rero aho yakutelefona ngo uze muri kino gikorane.
Alinipigia simu huyo mama, yuko Uingereza.
Ari mu Bwongereza.
wewe unatokea wapi?
Tunatokea kambini Kasogwe.
Bava mu ikambi Gasoro.
Sogwe.
Hata dosie alilogaka huyu.
Okay. Hebu tuambie kaka, sasa uko tayari kuacha uchawi kabisa?
Ati uriteguye guheba uburozi?
Kupitia maombi kiukweli niko tayari.
Ati biciye mu
Uko tayari?
Ndiyo.
masengesho nditeguye. Impundu n'amashimashi. Mushangilie Bwana kwa makofi na vigeregere. Haleluya.
Amashmesh tu
Mana kumana.
kumana. Piga makofi, piga makofi mbele za Yesu.
Koma mashi, koma mashi. Yeah.
Endelea kupiga makofi mengi mbele za Bwana.
Bandanya zungagize ibiganza.
Punga, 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 punga mbele za Bwana.
Ah, zungagize ibiganza.
Punga, punga, punga mbele za Bwana.
Zungagiza, zungagiriza Imana ibiganza.
Haleluya.
Amen.
Nitamuomba apostle ili kesho tuwe mapema kidogo wakati wa jua,
Ndasaba apotre kugera ejo tuzokore kare habona,
ili niwaone watu wote kabisa na wale wachawi nao niwaone.
kugira nze mbone abantu bose, kugira ngo n'abarozi ndababone.
Kwenye giza kama hili tuna struggle sana kuona mambo.
Mu mwijima nk'uyu tuba ntitubona abantu neza, turagogwa.
Nitamuomba, nafikiri ni mnyenyekevu, atanielewa vizuri.
Ndazi ko aciye bugufi yarantahura.
Amashi mashi tu kukumana.
Amashi menshi kumana. Ya, kesho itakuwa mapema kabisa.
Mzee, sasa umekuja hapo ukiwa na mateso gani?
None washinga ufite ikibazo ki?
Mimi ikiwa nimekuja hapa niko na tatizo ya magonjwa ya siku nyingi ambayo ninateseka.
Ndagwaye.
Kama nini?
Ngwaye igihe kirekire iki?
Ilikuwa tangu 2015 ndo ugonjwa uliweza kukazana zaidi
2015 amagwara yatanguye.
hadi
Magonjwa gani?
bon, ilikuwa ni magonjwa ya majaribu ya wanadamu ya urozi.
Ibigeragezo by'abantu, uburozi.
Unaumwa nini wewe?
Bon, sasa hivi ninaumwa magonjwa sio kwa kusema kwamba niende kwa mganga, bali ni magonjwa ya majaribu ya wanadamu ya wachawi.
Urwaye iki?
Na wewe ulikuwa mchawi?
Ati agwaye uburozi.
Mimi hicho kitu sikuwahi kupima.
Ati nawe uri umurozi? Ati oya.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sawa. Kwa wewe ni mtumishi wa Mungu, okay.
Ati umukozi w'Imana.
Ndio.
Ulikuwa unaumwa nini sasa?
Wari urwaye iki?
Nilikuwa nikiumwa mkono na mguu, na hapo hapo akili inakwenda na kufika wananiangusha chini na kuanza kunikunja mikono miguu na kunifungua kinywa na kuweza kujitafuna ulimi na hadi damu zinatoka.
Ati ndwaye ukuboko n'ukuguru. Afu n'ubwenge bukagenda. Hama bikanta hasi. Bigaca binzinga amaguru n'amaboko. No gutangura kwihekenya ururimi.
Haja ndogo na kubwa zinatoka.
Amaraso akava,
Ndio.
agaca agomba kwitabara.
Na wakati na kuna muda ambapo niliweza kuzimia hata kuchoo.
Hari n'igihe nazimira kuri wese.
Niliweza kunifikia kuchoo nikazimia kuchoo, wakaja kuninyangua na kunibeba mgongo, kunibeba nyumbani, sijitambui.
Hari n'igihe nagwa mu iwese bakaza kuntora bakantwara.
Sijitambui.
Ntitahura naho ndi.
Baada ya maombezi saizi hapo unajisikiaje?
Ati rero inyuma yo gusengerwa,
Baada ya maombezi saizi umejisikiaje baada ya kurukaruka?
inyuma yo gusengerwa wiyumva gute?
Na mguu huu na mkono nilikuwa nikisikia gas ya mguu haiishi. Na mguu hadi kutepeta kabisa haiko mgumu.
Ati yumva gaze yo mu kuguru ntirahera neza.
Lakini baada ya kuombewa ukarukaruka?
Ati ndumva ukuguru kutaremereye cyane.
Baada ya maombi naanza kujisikia nafuu ya kuwa na ninaamini hakika Mungu atafanya kazi.
Sasa ati rero imbere sinari nkomeye nibyo bimeze neza, mbwa nyuma yo gusengerwa ndizeye kandi ndumva ko biza guhinduka bigenda neza.
Makofi na vigelegele. Hebu rukaruka namna wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Ehe, waimbaji wangu jamani, Sikiliza.
Waimbaji endelea.
Mzee ameshapokea muujiza hapo bure kabisa.
Abaririmbyi yamaze kwakira igitangaza ku buntu.
Subiri kidogo, njoo wewe kidogo.
Rindira gatoya.
Andaa huo wimbo, nakuja muda si mrefu.
Abaririmbyi muca mushirako mu kanya.
Uko tayari kuacha uchawi?
Uriteguye kureka uburozi?
Ndiyo.
Utaki kabisa hizi kazi?
Ndiyo.
Piga magoti.
Pfukama.
Unasikia kizunguzungu?
Wumviriza, wumva ibizunguzungu.
Unajua kizunguzungu
Nguvu zake zinaisha.
Inkomezi ziwe ziko zirahera.
kinakuja.
Sasa hivi iko nguvu ya Mungu mahali hapa.
Ati hari inkomezi
Ndiyo.
Ndio maana unaona hapa anataka kudondoka, anajitahidi tu, anajitahidi, anajitahidi.
z'Imana ngaha. Nico gituma agerageza bikanga.
Pepo toka ndani ya mtu huyu.
Mwe mva muri uyu muntu.
Pepo toka ndani ya mtu huyu.
Va muri uyu muntu wa mwemu.
Pepo toka ndani ya mtu huyu.
Mwe mva muri uyu muntu.
Majini toka.
Majini vamo.
Majini toka.
Majini vamo.
Uchawi toka.
Uburozi vamo.
Uchawi toka.
Uburozi vamo.
Uchawi toka.
Uburozi vamo.
Choma moto.
Choma moto.
Turira umuriro.
Choma moto.
Turira umuriro.
Choma moto.
Umuriro turira.
Choma moto.
Turira umuriro.
Choma moto. Choma moto.
Turira
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Majini mwache mtu huyu.
Majini Murekure.
Mwache mtu huyu. Mwache mtu huyu.
Murekure.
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 Mapepo toka ndani ya mtu huyu.
Impemu Pemo muvemo.
Pepo toka ndani ya mtu huyu. Uchawi toka ndani ya mtu huyu.
Uburozi buvemo.
Majini toroka mwende.
Amajini toroka mugende.
Toroka mwende.
Toroka.
Toroka mwende.
Toroka mugende.
Toroka mwende.
Toroka mugende.
Toroka mwende.
Toroka mugende.
Toroka mwende.
Toroka.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Umuriro wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Umuriro wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Umuriro wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Umuriro wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Umuriro wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Umuriro wa Yesu.
Choma.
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 Turira.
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 Kwa jina la Yesu.
Izina Izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Choma moto.
Turasurije umuriro.
Tunachoma moto.
Turasurije umuriro.
Tunachoma moto.
Turasurije umuriro.
Tunachoma moto. Tunachoma moto.
Turasurije umuriro.
Tunachoma moto.
Turasurije umuriro.
Tunachoma moto. Tunachoma moto.
Turaturije umuriro.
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 Choma.
Turira.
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 Kwa jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Tunabatilisha kazi za kuzimu.
Turarahije ibikorwa Satani murekure.
Shetani mwache mtu huyu. Kuzimu mwache mtu huyu.
Murekure.
Kila kifungo kilegee.
Mwake.
Kila kifungo kilegee.
Mwake.
Kila kifungo kilegee.
Garuke.
Kila kifungo kilegee.
Ubuzima bwose bugaruke.
Katika jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Choma.
Turira.
Amen.
Amen.
Mwamshe.
Haguruka.
Makofi na vigelegele.
Amashi. Impundu.
No, no.
Yakize.
Unalia.
Mbona urira?
Pole sana.
Unajua toka naishi na huyu kijana sikuwahi kupata habari kwamba anaumwa ukimwi.
Ati sinigeze menya ko uyu mwana yagwaye sida.
Nenda. Simama, simama.
Kuva kera niho yigeze menya.
Mpeni tu nafasi. Mimi niko bado na control. Wewe mwache kama toka chini, mweke chini akae. Mimi ndio nitaamuru kifanyike nini. Mpe chance. Analia.
Ararira.
Yesu amemtoa mbali.
Yesu amukuye kure.
Hebu kaa hapo kwanza, operation inafanyika. Kaa hapo chini kabisa kwanza.
Ati cara ngaho operation zirabandanya.
Kaa hapo hapo kwanza, operation inafanyika. Tangu afike hapa kijana,
Kuva ashitse ngaho uyu musore.
kaa tu chini kabisa, kaa chini kabisa, operation inaendelea kufanyika.
Icara hasi ushike.
Wachawi wanashindwa kwa jina la
Abarozi baratsindwa mu izina rya izina rya
kwa jina la endelea kwa jina la
Ndabandanya mu izina rya
Haya. Sasa sikiliza.
Umviriza.
Unayenitazama kwa YouTube, ukiwa kokote duniani, ukiwa Tanzania maybe, anayesema nawe ni Pastor Robert.
Uri kurandaba kuri YouTube, aho uri hose ku isi, uri Tanzania, uvugana nawe ni Pastor Robert.
Yanayofanyika kule yanafanyika Burundi sasa.
Ibikoreka hariya bikoreka no ngahe Burundi.
Kwa jina la tunakwenda Amerika tena mwezi ujao.
Mu izina rya Turagiye muri Amerika Mu kwezi kuza.
Kama mpo kule, kusanya wagonjwa wote, tutaomba kwa jina la watapokea kule kule waliko.
Nimba muri yo, egeranya abarwayi bose, tuzosega mu izina rya Bazokwakira hariya bari.
Kama kuna wachawi huko, watasalimu amri kama huyo hapa,
Nimba hariya abarozi, bazovuga nk'uyu muhungu ngaha Mu izina rya Yesu.
kwa jina la Yesu. Sasa tunaomba kwa huyu kijana mwenye ukimwi
Tugomba gusengera warwaye sida azo ejo azoje gupimisha, Imana izoba yamaze kumukiza.
akapime kesho, na Mungu atakuwa amesambaratisha. Akapime kwa daktari bingwa kabisa mzuri,
Azopime Ku mudogitera bimenyereye, Muzonzanira inkuru Yesu arashoboye.
utaniletea ripoti hapa. Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu arashoboye.
Yesu anaweza.
Yesu arashoboye.
Yesu anaweza.
Yesu arashoboye.
Punga mkono wako, sema Yesu anaweza.
Duza ikiganza vuga ngo Yesu arashoboye.
Sema Yesu anaweza.
Vuga Yesu arashoboye.
Sema Yesu anaweza.
Vuga Yesu arashoboye.
Asante sana.
Murakoze.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia nguvu ya Bwana ipenye juu ya kijana huyo,
Data, mu izina rya Yesu, Yesu wa Nazareti, ndarekuye inkomezi z'umwami, inkomezi zinjire muri uyu mwana,
hata virusi vya ukimwi vihame.
Sida yimuke,
Ukikenda kupimwa negative, negative, kuna ukimwi katika jina la Yesu.
niyo aja gupima gen uzosanga atamugera mu izina rya Yesu.
Tayari.
Amen.
Ukienda kumfungua ng'ombe unatumia nguvu
Ugiye kubohora inka urakoresha inkomezi?
hivi? Unaweza kumfungua mbwa kwa kutumia nguvu?
Oya. Wobohora imbwa ukoresheje inkomezi?
Unamshika mbuzi, unamfungua kamba.
Ufata imbwa, impene, ugaca ubohora ikiziriko. Impene urafata inkoko ugaca ubohora ikiziriko.
Unashika kuku, unamfungua kamba. Kwa hiyo na Yesu akija ni kwetu sisi, anamfungua kirahisi tu.
Na Yesu aje kuri twebwe aca abohora byoroshe.
Ninaomba kidogo tu, malaika wanamfungua kamba za ukimwi.
Ndasenga gatoyi gusa, abamarayika baca babohora imigozi ya sida, y'umugera wa sida.
Sio lazima niombe kwa nguvu kamba toka.
Si ngombwa ngo senge mu nkomezi ngo vamwo.
Kama unatumia nguvu kumfungua kuku, basi na kuomba utatumia nguvu.
Iyo ukoresha inkomezi nungaho ukoresha inkomezi.
Lakini wakati tunakuja Burundi, trafiki askari barabarani wanafanya hivi tu.
Mugabo tuje i Burundi, urugendo mw'ibarabara circulation bagira uko gusa,
Basi sisi gari zote zina, hakuna trafiki anayetumia nguvu
imodoka zose zihagarara. Nta polisi yo mw'ibarabara bakoresha inkomezi avuga ngo imodoka hagarara, imodoka hagarara.
kwamba gari simama, gari simama. Hapana, ana mamlaka kutoka serikali ya Burundi, anafanya hivi tu, gari zinasimama, gari zinasimama.
Oya, afise ubushobozi kuva muri leta y'u Burundi, agira uko gusa, imodoka zose zica zihagarara, imodoka zica zihagarara.
Na mimi Mungu amenipa mamlaka
Nami Imana yampaye ubushobozi
kusema kwa jina la Yesu na ukimwi kutoweka.
kubwo kuvuga mu izina rya Yesu, no sida igaca igenda.
Amashi mashi tu,
Amashi menshi ku Mana.
amashi meshi kumana. Aha, unaona mgonjwa ananiita sana hapo.
Kuna baba hapa ari umugore mama hagara cyane.
Ehe. Eh? Eh? Bila mic iko wapi? Ah, eh.
Mtumishi wa Mungu, mimi ni rafiki yako na kuita kila wakati kusimu.
Eh.
Papa leta. Nitaka sema Mungu asaidie, mwili nashtuka. Hapo ulituombea tuombe mpaka watu wote. Ukasema tupime kusimama kutembea, nilipima kusimama kutembea ila mimi napata shida sasa.
Hebu ngoja kidogo. Kelele hizi vipi huko fundi mitambo? Ah, iko mbele ya speaker. Iko wapi? Ah, iko hapo speaker. Okay, hebu rudia tena sikusikia vizuri.
Hapo liomba nasikia maumivu sana, kuya nguvu, mguu litetemeka sana, huwa kupoozwa.
Ati yariko arasenga yumvise uburwayi bwiyongereye arajugumira cyane.
Ngambo ya figo mguu unakuwa kilo unauma sana na mbavu, ngambo yote ya shoto.
Ati ukuguru kugira ibiro mu mbavu, ari ukuboko kw'ibubafu.
Sasa njo hapa nilishindwa tena mwana kupanda pale nilikuwa ipo kila
Lakini baada ya maombezi nini kimetokea?
Ati none nyuma yo gusengerwa habaye iki?
Maombezi
Maumivu yameisha.
Inyuma yo gusengerwa wumvise iki?
iliongezeka sasa sana.
Ati
Imeongezeka mara 100.
Na mguu katetemeka sana.
byiyongereye cyane.
Na mguu ukatetemeka sana.
Ati ndajugumira cyane.
Ndio.
Umepokea?
Ati aho wakiriye?
Sasa niko na imani lakini najua
Lakini hebu nikuulize, ukitaka kutumbua jipu,
Ati ndizereye. Ati nimba ufise iki igihute
si linauma zaidi?
ndio
uraribwa cyane.
Ndio unapona.
niko na imani kesho nitakuja tena.
Hebu mama tueleze, wewe ndio umemleta?
Ati nejeje
Na niko na mama yangu kwa hapa na.
Wewe mama, ngoja.
Mimi magoti na mimi.
Yule pale kwanza. Ngoja kwanza. Ehe, wewe ndio umemleta huyo mmeo.
Mi nilimuleta lakini alikuwa tu anasema asikie kitu, lakini hivi
ndamuza yavuga ati ntaco numva.
saa hii maombezi inaisha, njoo na mimi nasema niukie nimuulize.
Ati igihe baheje gusenga navuze ati reka ndamubaze.
Bengine bote balishaombewa, wewe unasikia nini?
Ati none kandi basengeye wewe wumva iki?
Njoo anasema kama yeye anasikia maumivu inaendelea tena sana na mbavu inaluma tena sana.
Aca ambwira ati yumva ahubwo ububabare bwinshi cyane.
Njoo sasa anajipoze question.
Ati n'urubavu rumujya cyane.
Njoo maana anasema mimi nataka nimuite mtumishi, siwezi enda na kama yanitilia mkono.
Ati none yibaza ikibazo. Ati nicyo mvuze ati ngomba ndamubaze ko sinumva ntogenda atandambitse ku
Aha. Anataka nimwekee mkono.
Ndio.
kiganza.
Anataka nimwekee mkono.
Ati rero ngomba ndamurambike ku kiganza.
Anasema hataweza kupanda pale.
Avuga ati ntiyoshobora kuduga, mugabo agomba murambike ku kiganza.
Yesu anaweza.
Ati Yesu arashoboye.
Anaweza.
Hebu chukua mkono wako mwekee. Mwekee kichwani.
Ati wewe mushiriki ukuboko ku mutwe.
Hebu mwekee na huyu hapa. Hebu kwanza zungumza na wewe. Naona umekuwa na pressure sana. Zungumza.
Ndio nami niko nasikia magoti kwa inaluma sana baba yangu.
Ati yumva amavi amurya cyane.
Mimi sina hata ngisi ya kutembea magoti.
Ati ntashobora kugendagenda kubera amavi.
Haya. Hebu wewe mama, weka mkono juu ya huyo na huyo hapa.
Shira ikiganza rero hejuru y'abantu babiri unyumviriza.
Sikilizeni. Sitawagusa, ninaomba hapa.
Je sindinda kwakora ko je ndasenga.
Yesu yuko katikati yetu hapa.
Yesu ari ngaha hagati yacu.
Na maumivu yatakwisha, na maumivu yatakwisha.
Uburibwe burahera nawe burahera.
Kesho mje kushuhudia hapa mbele.
Ejo uzoze gushinga intahaha hejuru.
Aliyeweka mikono ni huyu mama kutoka nao Uvira.
Wamurambitse ko ibiganza n'uyu bavanye Buvira.
Umetoka Uvira au Bukavu?
Mwavuye Uvira canke he?
Ndiyo.
Nibyo.
Haya, sasa hivi mama kutoka Uvira, Kongo.
Sasa uyu yavuye Uvira muri Kongo?
Vira baba.
Unatoka wapi?
Ava Uvira.
Buvira.
Uvira.
From Uvira.
Haya, sasa hivi naomba wakiwa kule kule waliko, siwamwagii maji, hakuna mafuta, hakuna matunda, ni kwa jina la anayeomba ni mama wa Uvira.
Sasa ubu bari hajya nyene aho bari. Sindabasuka kwa amazi, nta n'amavuta, nta matunda ivyamwa. Mu izina rya nde? Rya Yesu. Usenga n'ujya mu kezi Uvira.
Ninaomba Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, maumivu ndani ya baba huyu yakome, alale kama mtoto mdogo katika jina la Yesu.
Data mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Uburibwe muri uyu mugabo bive uveho, buhagarare, aryame nk'umwana mutoya mu izina rya Yesu.
Kupooza kuame, viungo vianze kusikia joto,
Gukorora bihame byimuke, ibihimba byatangure kumva umuriro, agenda gende mu izina rya Yesu.
atembee katika jina la Yesu. Mama huyu ambaye ana mateso ya miguu kutoka Uvira, pokea uzima, maumivu ya hame kwa jina la Yesu.
Uyu mukenyezi afise ikibazo c'amaguru kuva mu Uvira, akira gukira, kubabara gukimuke mu izina rya Yesu.
Ulale usingizi kama mtoto mdogo katika jina la Yesu.
Uryame nk'umwana mutoyi mu izina rya Yesu.
Pokea.
Asante Mungu
Akira, akoma amashi.
Piga makofi mbele za Kesho mje hapa.
Ejo muzoze ngaha.
Nadhani mtume nitakuwa nimeconsume muda wako, alinipa masaa mawili hivi.
Ngomba nubahirize umwanya, bari bampaye amasaha abiri.
Sasa ana ratiba chungu mzima hapa.
Rero arafise iyindi programme.
Nafikiri niishie hapa, ingawa wako watu wa shuhuda wengi hapa, wengi hapa, hatuwezi kuwamaliza wote.
Ngomba ngarukirize ngaho. Naho umengo hariho benshi bafise ubu intahe nyinshi, benshi ngaha ntidushobora kubaheza bose.
Inabidi niachie mic nimrudishie mtume aendelee na ratiba zinazofuata.
Ngomba ndamusubize mikoro apôtre abandanye n'urundi rutonde rukurikira.
Wakati nataka kumalizia, naomba kila mwenye picha anyanyue juu.
Igihe ngomba gusozera,
Kama una picha, una nguo, nyanyua juu.
ngomba umuntu afise amafoto mushire hejuru, abazanye amafoto kumbure kugira ngo basengerwe.
Nataka niombee. Kama una picha nyanyua juu.
Ufise ifoto ushira hejuru bagasengerwa, canke ari impuzu wazanye kugira ngo isengerwe wishire hejuru,
Kama una nguo pia nyanyua juu niombee. Nenda kamvishe mgonjwa wako,
hanyuma userukire umurwayi wawe
atapokea, atapona.
aho azoba ari arakira.
Kama una nguo na kitambaa kichwani, kitoe tu, kinyanyue juu.
Nata mpuzu ufise mugabo ukaba ufise umuntu arwaye, ukaba ufise n'igitambara, nimba ata gitambara ufise, kure ikiri mu mutwe wawe kizamure, canke ikanga, shira hejuru igitambara.
Kama au kanga uweka juu. Kama utaamini maombezi haya, mgonjwa wako anaenda kufunguliwa.
Niwizera aya masengesho, n'umurwayi wawe agiye gukira, indwara zigiye kuvaho,
Mateso yako yanaweza kuondoka. Magonjwa yako yanaondoka katika jina la Yesu.
kandi nawe indwara zawe zirakira mu izina rya Yesu.
Weka juu, naomba.
Shira hejuru nsenge,
Weka juu, punga juu kabisa mbele za Bwana.
shira hejuru imbere y'Imana, shira hejuru.
Weka juu kabisa mbele za Bwana. Aha. Usije na maji wala usiende kumnywesha maji. Nataka vitambaa tu na nguo.
Ntunywe amazi canke ngo uze kunywa amazi, oya, amavuta n'ibindi n'amapete oheba.
Mambo ya mafuta na nguo, mafuta na maji achana nayo. Ninaomba katika jina la Yesu, naachilia uzima juu ya wagonjwa hawa.
Ese mu izina rya Yesu bakire, ko aba bantu bakire, bakire, bakire gutabarwa, bave ku bitanda, babohoke, bagendagende mu izina rya Yesu.
Wapone, wapone, wanyanyuke kwenye vitanda, wafunguliwe vifungo, watembee kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu.
Akire gutabarwa mu izina rya Yesu.
Sema big amen.
Vuga amene nini.
Ninaomba tena kwa yeye asiyezaa ambaye hana mtoto,
Ndasabye kandi umuntu w'ingumba atabyara.
weka mkono juu upokee mtoto. Mwaka huu ni wa kwako kuzaa.
Okay, kiri kiganza hejuru, uyu ni umwaka wo kubyara.
Unataka mtoto wa kiume?
Ushaka umwana w'umuhungu,
Unataka mtoto wa kiume?
ushaka umwana w'umuhungu, shira ukuboko kwawe hejuru.
Weka mikono yako juu. Bado maombi yanaendelea.
Amasengesho y'abandanya.
Baba, naachilia uzima, kila kifungo kilegee.
Data, ndatanze ubuzima, ubugingo, ibihimba byose bigarurwe.
Pokea katika jina la Yesu.
Akira mu izina rya Yesu.
Tunaendelea kuomba.
Turabandanya gusenga.
Mwenye ukimwi
Uwarwaye sida,
wako hapa,
hari abarwaye sida bari ngaha,
tutaendelea kuomba.
turabandanya gusenga. Ururirimbo nta ruririmbo,
Haya. Bwana Yesu, asante kwa kuwapa uzima watumishi hawa, na uzima uwe juu yao kabisa. Kila kazi za giza na mipango yote ya kuzimu ishindwe, watu wapokee uzima katika jina la Yesu nimeomba, amen.
ibikorwa byose by'umwiza bitsindwe, abantu bakira gutabarwa mu izina rya Yesu Kristo ndasabye, amen.
Tafadhali nenda, tutakuja kesho hapa tena.
Mururuke.
Nyuka tuende.
Muzoza ngaha ejo.
Tutakuja kesho. Hebu imba wimbo moja kati watu wanajiweka hapa, sawa?
Uyu ruririmbo abantu bariko baritegura.